Mtu anapolia kwa ajili yako, usijione wewe ni bora zaidi na kujivisha kiburi kwake. Machozi hayo ni kama mkopo, ipo siku utayalipa tena kwa riba.
Mkoi TV.
Asante ndugu mwandishi. Mimi kwa majina naitwa Maria, nina asili ya Kigoma ila ni mzaliwa wa Dodoma na pia nimekulia Dar es Salaam. Mimi ni mtoto wa tatu katika uzao wa mama yetu, lakini tulikuwa ni mapacha. Nina pacha wangu, kwa hiyo mimi ni Kulwa, nina Doto wangu. Mimi nilizaliwa Dodoma, baba na mama. Baada ya baba kufariki ikabidi tubaki na mama, ila baada ya muda mfupi naye mama akawa amefariki. Kwa hiyo upande wa baba ukawa umetuchukua na kutupeleka kutulea. Nilikuwa natamani sana kuja kuhadisia stori yangu, kitu gani kilinipata, hususani kwa mabinti, wasichana wenye umri mdogo na wenye rika lao, kwa sababu ni neema ya Mungu hadi kufika hapa, kwamba Mungu mwenyewe anasema kwamba lazima atabakiza mjumbe kuja kuleta ujumbe. Kwa hiyo mimi leo nahisi na mimi nimechaguliwa kuwa mjumbe, leo nataka niwahadisie stori yangu jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi nikawa nimelelewa upande wa baba yangu ambaye ni shangazi, ila shangazi tulimkuta ni mzee. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunamuita bibi bibi, lakini ni shangazi yetu. Basi tumelelewa mimi na pacha wangu kwa huyo shangazi yetu ambaye tunamuita bibi. Tumekaa, ikaonekana ni ngumu sana yeye kutulea kutokana na umri wake, lakini yeye shangazi alikuwa amezaa watoto wengi na ni wakubwa zaidi yetu kabisa. Kwa akawa ametupa mtoto wake wa kiume twende tu akatulea, lakini akabaki na Doto. Mimi Kulwa ndo nikaja Dar es Salaam na shangazi akawa ameenda kukaa kwa mwanae mwingine Tabora. Kwa hiyo mimi nikaa nimelelewa Dar es Salaam hapa hapa. Elimu yangu ya msingi nimeipata hapa hapa Dar es Salaam. Sasa baadaye shangazi akawa ameshachoka kukaa kijijini, akawa ameamua kuja mjini kuishi mjini. Alivyokuja na mimi nikawa amenikuta nimeshakuwa binti kama na umri wa miaka 12. Akamuomba mwanae, naomba nikaishi naye. Kwa hiyo mimi nikaa nimeenda kuishi kwa shangazi tena. Kwa hiyo nikaa nimeishi naye kuanzia hapo. Kutokana na changamoto za maisha, hali haikuwa nzuri kwa upande wake, sababu mwenyewe alikuwa ni mzee na watoto wake wengine nao hawakubarikiwa kipato, kwa hiyo hakuna hata alikuwa ana uwezo wa kumpelekea mahitaji mara kwa mara. Kwa hiyo mimi nimezaliwa na kipaji, kipaji changu ni kucheza muziki. Nilikuwa nacheza toka mdogo. Sasa nikajiahidi kwamba ni baadaye nitaweza kuendesha maisha kupitia kipaji, lakini nilikuwa bado nasoma. Nikawa nacheza kwenye maharusi kama ma maids wale wadogo, nikawa napata hela, kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kukaa na nani na shangazi hivyo hivyo na mle, kwa sababu alikuwa ashazeeka. Nimefika form 1, form 2 nikapata ujauzito. Form 2 nikapata ujauzito. Sikusema wala sikumwambia mtu yoyote. Walikuja kujua mimi na mimba niko na miezi 7. Ndio amekuja kujua, kwa sababu mwili wangu ni mwembamba. Kwa hiyo nina mwili mwembamba. Kwa hiyo tumbo lilikuwa halionekani, ila nilikuwa nimenenepa, nimeongezeka. Baadaye walipokuja kujua wakaniambia kwamba bibi shangazi akaniambia nirudi kwa aliyenigeia ujauzito, lakini nilivyorudi kule yule mwanaume alikataa kutokana na mimi ni mwanafunzi. Alikataa, alivyokataa basi nikabaki tu mtaani nazunguka zunguka. Mama mmoja akaja akanisaidia, akaniambia kwamba ngoja mimi nikusaidie kwa leo, lakini naomba nikurudishe nyumbani. Basi akawa amenirudisha nyumbani. Kunirudisha nyumbani, ukweli bibi shangazi akanipokea, akanisamee, nikaendelea kukaa pale. Nimekaa nikajifungua. Nilivyojifungua, kuna dada yangu upande wa mama yangu akawa amesikia hizo taarifa, akawa amekuja. Kwa akawa ananisaidia mtoto, ila aliniuliza, sasa hivi bado na umri mdogo, nataka ufanye nini baada ya kujifungua? Kutokana na mimi wenzangu ndio nimewaacha, tumeshamaliza form 2, sasa tunaenda form 3, wenzangu ndio wanaingia form 3. Nikasema mimi nataka kuendelea na shule nirudi. Na mimi kutokana shule nilikuwa na akili, hamna aliyekataa. Wakanipeleka shuleni. Tulienda kwenye ile shule ambayo nilikuwa nasoma mwanzo, lakini wakasema serikali sasa hivi hairudii madarasa kutokana na mambo fulani tu ya kielimu, hawataweza kukalili darasa. Kwa hiyo ikabidi anipeleke Private. Nikaenda shule moja hapo ya ni school private, ni kwa hawa watahiniwa wapya na wanaoendelea wanaorudia shule huria yani. Nikaenda pale nikasoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili nikawa nimemaliza. Baadaye tumekaa tunasubiri matokeo, matokeo ya shule nzima hayakuwa mazuri. Nakumbuka wanafunzi watatu tu ndo walipata, lakini na wenyewe hayakuwa mazuri tena zaidi. Na mimi kutokana nilikuwa naongoza pale shuleni, dadangu akasema hivi, nikubadilishie shule nyingine, sababu mimi hapa kabisa yani najua kabisa hii ni shule ndio imefanya hivi, watoto wote haiwezekani wote mkawa mmepata alama mbaya. Sasa nikamwambia sawa, naomba nijifikirie, kwa sababu mimi nyumbani pale kwa shangazi, kama nilipokuwa nimesema awali, maisha hayakuwa mazuri. Na mimi pale tena kuzaa ndio yakazidi kuwa magumu. Saa pamoja nilikuwa nimepata msaada wa kwenda shule, lakini bado maisha ya mtaani yakawa ni magumu pale, na mimi nikiwa na mtoto. Lakini dadangu akawa yeye hawezi kujua kwa sababu yeye haishi pale. Kwa mimi tena kuendelea na shule ikawa kwangu ni ngumu. Ila kila nikimwelekeza akaniambia kwamba basi nikupeleke shule ya kukaa huko huko. Sasa mimi nikaa namwaza yule mtoto. Je, na ndugu zangu wote najua hali zao ni ngumu, nitamwacha na nani? Basi nikamwambia mimi hapana dada, na nilikuwa nimemwomba nipeleke chuo, akasema chuo hawezi kunipeleka bado mdogo. Maana hapo baada tu yaani hapo ndo nilikuwa mimi nimejifungua nina miaka 15. Kwa baada ya miaka 2 ilikuwa ni tuseme na miaka 17. Akaniambia basi kama hutaki kuendelea kurudia, basi mimi naomba tu niishie hapa. Na mimi nikamwambia asante, nitajiendeleza kama nitapata hela, na kama sitapata basi hapa niliponifika ni pazuri, kutokana na maisha ndio yanayonikwamisha mimi kuendelea kusoma. Maana siwezi kusoma na kutafuta hela. Haya basi nikaa maisha yameendelea, nikabaki mtaani, nikaendelea kujihusisha na mambo yangu ya kucheza, nikaa nimecheza cheza, nimepata hela. Sasa nikaa nimepata kazi hizi za kucheza kwenye makampuni za promotion. Kwa hiyo tukawa tunasafiri mikoani, tunarudi Dar, tunapata pesa. Kwa kweli ilikuwa inanilipa. Kwa hiyo naweza nikasafiri, nikarudi, nikapata hata 700,000, yaani hela nzuri ya maana. Nikawa najiendeleza, nikikaa hapa nafanya biashara, nikisafiri nasafiri tena. Sasa nikawa nimesafiri nimerudi, kuna dada mmoja alikuwaga ni jirani yetu. Maana baada ya hapo mimi nilitoka nyumbani nikaenda kuishi sehemu nyingine. Huyo dada nikawa nimemkumbuka. Huyo dada kwa majina anaitwa Aisha, na yeye ni mkazi wa kule kule nyumbani. Nikawa nimemkumbuka sababu yule dada nilikuwa tunaenda pale kwao, tunashinda na mwanangu, tunakula, ananipa nguo labda namfulia, ananilipa, maisha yanaendelea. Sasa nikawa nimemkumbuka, na kuna mtu alikuwa ameniambia kwamba sasa hivi Aisha hayupo. Aisha yupo wapi? Aisha amesafiri, ameenda nchi za nje. Na hapo ndipo mwanzo wa hadithi yangu, wa historia yangu sasa, mkasa ambao ulinipata. Basi yule dada nikaa nimemtafuta kwenye simu, kweli nikampata. Kipindi hicho sasa mtoto nilikuwa vile nilishindwa kuhangaika naye, kwa hiyo nilimpeleka kwa upande wa mama yangu, mama mkubwa na baba mkubwa. Kwa hiyo mtoto sikuwa naishi naye. Nilikuwa naishi mwenyewe, lakini nilikuwa namlipia tu ada. Kwa yule binti nikamtafuta kwenye simu nikamwambia, dada, kama una uwezo wa kunitumia hela naomba unitumie, kwa sasa hivi mimi sipo vizuri. Akaniambia, mdogo wangu, sasa hivi kukutumia hela siwezi, lakini nitakuunganisha na dada mmoja atakutafutia kazi huku nilipo mimi. Mimi nipo Malaysia. Nikamwambia sawa, nitashukuru. Na kwa vile mimi yule dada namjua kabisa, yani kwetu wanamjua, yani kote wanamjua nyumbani. Nikasema sawa, haina shida, sikuwa na hofu wala shaka yoyote ile. Tukakaa, ilikuwa ni mwezi wa 8. Baadaye nikamtafuta, akaniambia mdogo wangu subiri kwanza, wewe usijali. Baadaye kama miezi miwili imefika mwezi wa 10 akaniuliza, una passport? Nikamwambia passport sina. Cheti cha kuzaliwa sina. Na nani ya uraia? Nikamwambia vyote mimi sina. Akaniambia basi sawa, usijali.
Huyo dada huyo atakutengenezea kila kitu. Akishakutengenezea, ukifika huku ukifanya kazi unamlipa ringiti 40,000, na hiyo ringiti 40,000 kwa Kitanzania ni shilingi milioni 20. Sasa kwa vile mtu mimi sikuwa na uzoefu wa kujua hela kule zaidi ya dola. Akaniambia usione ni nyingi, huku hela ni nyingi zaidi. Kwa mfano huko nyinyi mna shilingi 100, sisi huku tuna ringiti moja, huko ndo 500. Kwa mimi nikasema kwa sawa, hela kule ni kubwa zaidi ya huku. Haya, baadaye tena wiki imepita, akatuunganisha kweli na huyo mdada, ni Mtanzania, anaitwa Josephine. Yeye ni ana asili ya Uchaga. Lakini kwa sasa ukimuona ni kama tu mzungu jinsi alivyo. Sasa akaa ametuma, ameniambia nimtumie dokumenti zangu kwamba ninaitwa nani, naishi wapi, natokea wapi, ili aweze kunisajili huko kwenye passport. Nikaa nimemtajia, akanipa siku niende immigration, uhamiaji. Akanipa hiyo tarehe kweli mimi hiyo tarehe ilipofika nikaa nimeenda. Kwenda kule nikakutana na wadada wawili. Jumla tukawa wadada watatu. Mimi, Sala na mdada mwingine jina yake nimelisahau. Irene, anaitwa Irene. Kwa hiyo tukawa mimi, Sala na Irene. Tukafika pale immigration, pale kuna stationery, hiyo stationery ikatutengenezea kila kitu. Cheti cha kuzaliwa unatengenezewa hapo hapo, yani kila kitu. Kazi yako tu ni kuna yule tu mtu anatoa tu hela. Namba ya NIDA akatengeneza hapo hapo, alafu kisha akatuambia hivi, ingieni immigration. Tukaenda immigration. Tulivyoenda immigration kule, lakini hiyo siku tulikuwa jumla wanne, kwa sababu aliniuliza una rafiki ambaye unaweza ukaja naye, na mimi nilikuwa nina rafiki yangu, nikamwambia ndio, naweza nitaenda naye. Nikamchukua rafiki yangu mwingine. Huyo rafiki yangu naye ni ana asili ya Kigoma, ila ni muonekano wake na yeye ni Mtusi. Sisi wote ni Watusi. Asa yeye, lakini yeye ameenda hewani na ana shape ya Kinyarwanda. Sasa yeye katika pale majadiliano immigration, yeye ikawa ngumu kupewa kukubaliwa kwamba yeye ni Mtanzania. Mimi wakasema hivi, huyu naye mbona kama sio Mtanzania? Sura yake sio ya Kitanzania. Kwanza angalia hizo nywele. Nywele gani hizo zimefika mgongoni na pua yake imeenda mbele. Basi yule mkaka mwingine yule aliyotutengenezea document hizo, sijui ni document fake, akasema hivi, hapana, huyu sikia Jose nikwambie, huyu wewe mwambie ni Muha kabisa huyu, yani kote kote ni Waha. Ila upande wa mamangu sio Muha, baba ni Muha. Akasema sawa, akapeleka kule, maana watu wanakuwa kuna mnyororo wanawasiliana. Kwa hiyo tukawa tumeenda hadi kule, tumefika. Mimi nikaa nimekubaliwa, nikaambiwa mpigie simu upande wa mama yako. Nikampigia mamangu mdogo ambaye nilikuwa sijawahi kuongea naye yani muda mrefu sana. Nikampigia, wakamuuliza unamjua fulani? Bahati nzuri akawa amenikumbuka akataja. Kwa hiyo akajua kabisa huyu ni mtoto wa mdogo wa dada yake. Wakasema mpe tena ambaye upande wa baba yako. Kwa nikampigia shangazi yangu ambaye ndio bibi yangu. Shangazi akasema ndio ni wa kwetu na amezaliwa sehemu fulani. Kwa hiyo mimi nikaa nimemaliza. Sasa yule mwenzangu akamwambia wewe nenda kamlete mama yako. Kwa hiyo kwa leo imeshindikana. Haya basi sawa, akaenda siku nyingine iliyofuatia akampeleka mama yake. Kumpeleka mama yake, yule mama yake naye alivyofika pale, na yeye yani anafanana na Wanyarwanda kabisa, yani uulizi. Lakini ni Muha, akajitetea yeye ni Muha, wakashindwa kumpa. Wakamwambia wewe rudi, tutauliza kijijini kwenu huko, alafu ndo tutakupa passport. Kwa hiyo yule rafiki yangu ikawa ngumu. Sawa basi, yule kabla ya majibu ya passport kutoka, yule dada akatuambia hivi, nawapeleka sehemu hiyo, sehemu hiyo muende mkawekwe sawa, maana huku kuna mambo mengi. Akawa ametupeleka kwa mganga wa kienyeji. Huyo mganga ni ndugu yake na binti mmoja ambaye tunasafiri naye, Irene Mbagala. Tukaenda pale, yule mganga akaanza kutukata kucha za miguu, akatukata kucha za mikono.
Akatukata na nywele, kila mtu akafunga. Alafu akaanza sasa kutufanyia hizo dawa zake. Akafanya dawa, yule mmoja kaa na mashetani kweli, yani sala. Yani ana majini kweli, lakini mimi akikuta chochote, yani sikuwa na hayo madudu wala nini, niko vizuri tu pamoja na huyo mwenzetu Irene. Basi tukamaliza hapo, tukawa tumeondoka. Tumeondoka tukarudi nyumbani, tukakaa wiki moja. Sasa hiyo ndio wiki ya pili, majibu yameshatoka ya safari. Tukaenda sasa kwenda kule kuchukua passport. Akaa yeye anamtuma mtoto wa dada yake. Yaani huyo binti huyo ana rafiki yake huko huko, ana rafiki yake. Huyo rafiki yake huyo, yani ndo mtu ambaye anasafirisha watu. Yaani yeye ndo mwenyewe. Kwa hiyo huku ndo ana ndugu zake sasa. Ndugu zake wanakaa Buguruni. Kwa akaa anamtuma yule kuja kuchukua passport kwa sisi tulikuwa hatuna mawazo kwamba watu wengine wakitengenezewa passport wanakimbia. Sasa kwa sisi tulikuwa tunafuata kila wanachotuambia. Piteni hivi, tunapita, muoneni fulani, tunamuona tukampata. Kwa kweli yani nilikuwa na furaha, sijui nisemaje, naenda Ulaya. Furaha ilikuwa ni kubwa, naelekea Ulaya. Nikifika huko Ulaya nitafanya maisha yangu, nije nyumbani nikiwa nimejipata. Nikaa nimerudi, nimejiandaa. Katika kujiandaa na safari sasa mimi ndo nilikuwa sasa kwa sababu nilikuwa mkoani kufanya kazi, sasa mshahara ukawa umetoka. Nikaa nimepata kama 520,000 hivi mshahara. Kwa hiyo nikasema kwa vile mimi nasafiri hapa, nikanunue begi, nilikuwa sina begi la kupandia ndege. Nikanunue begi, nikanunue nguo, mimi nikanunua begi, nikanunua nguo mpya, nikanunua ndala mpya, nikanunua sabuni, nikanunua mahitaji yangu, perfume, kila kitu nikaeka kule kwenye begi. Sasa yule Sara akawa amekuja kwangu. Yaani ndugu zangu, kama ningejua ile safari haikuwa, yani hakuwa na mafanikio yoyote ningeenda kupata huko zaidi ya mateso tu na kuhangaika. Ile hela ningefanyia mambo yangu tu hapa hapa na kujiendeleza, kwa sababu nilikuwa sina shida sana, maisha yangu yalikuwa ni ya ahueni, yani kwamba ni mtu ambaye ninaweza kuishi tena. Lakini kwa kutokujua na kujua ya mbeleni, ikabidi tu mimi nijipe moyo na kuendelea nayo. Basi yule Sara akawa amekuja kwangu, maana ndio alikuwa anatoka Bunju, kwa akawa amesogea nilipo. Alivyosogea pale tukawa tumekaa, nikamwambia mwenzangu, mbona wewe haujabeba mafuta, haujabeba sabuni? Akaniambia, hey dada, mimi naenda kutumia vitu vya Ulaya. Ulaya wanaogea shower gel. Wewe unabeba sasa hivi miche unapeleka huko kufanya nini? Nikamwambia sawa. Kwa mimi nikabeba, yeye hakubeba. Ikafika sasa yule mwenzetu ambaye alikosa passport yetu, tukawa tu tunamuaga, anajisikia huzuni, maana alitamani kweli aende na mimi. Akawa anapewa moyo kwamba utakuja mambo yako yakikamilika. Sasa alikuwa rafiki yangu kabisa. Sawa basi wakatukatia visa hiyo, na Malaysia visa ni bure, kwa hiyo alitukatia tu tiketi ya ndege. Tiketi hiyo inasoma go and return, lakini ile tiketi ni go tu, ni one way, kwa sababu wao wanajua jinsi wanavyofanya, wanasitisha safari. Sisi hatujui, tunajua ni go and return. Kwa hiyo tukaenda hadi airport pale tukasindikizwa pia. Tulivyosindikizwa, wao walikuwa yule Aisha yule sasa aliyeniunganisha na yule dada, huyo dada anaitwa Josephine, sisi tunapenda kumuita Damsel, ni mwanamke mzuri sana. Kwa hiyo tulikuwa tunamuita Damsel. Yule Aisha nikawa tu nawasiliana naye kwamba ndo ninaenda. Sawa sawa. Unajua bwana, usiku ule wa kusafiri tena kupanda ndege ulali, yani furaha za ajabu tulizokuwa nazo jamani, sijui nisemaje. Tukawa tuna furaha, tujalala hiyo siku, tukaenda hadi kusubiria ndege huko huko airport. Fika pale airport sasa, sisi tulikuwa hatujui kama kuna immigration ipo pale, wanauliza tena. Mimi nilijua tu ukikata tiketi ya ndege ni kama kwenda kwenye basi, unaingia zako unasafiri. Lakini ukifika pale inakuwa ngumu kidogo.
Inabidi ujielezee unaenda wapi, unaenda kufanya nini, kwa nini. Sasa sana wale wakawa wametengeneza grupu la WhatsApp, kwa tunachati nao na tunawaambia kitu gani kinaendelea pale. Sasa tumeenda pale check up namba 1, tunaenda kucheck tiketi. Tukacheck tiketi na pale pia unakuwa unaulizwa ulizwa, tukawa tunahangaika hangaika pale, tunaenda tunatoa print sijui za nini. Sasa yule mmoja Sara, yule binti alikuwa ni mapepe lakini amekosa confidence, ni mkubwa, wote walikuwa ni wakubwa kuzidi mimi. Mimi umri wangu ulikuwa ni miaka 18 umri wangu, lakini wao walikuwa na miaka, tena alikuwa na miaka sijui 28 huko sijui 29 sijui. Yule mwingine ana miaka 26. Sasa kufika pale wanauliza maswali sana. Yeye akaanza kuogopa, anajingatangata, juu anaenda wapi. Mimi nikamwambia mimi huyu nipo naye, maana niliambiwa tuseme kila mtu ana safari yake. Lakini kumuona yule ana tiketi ya kubaki pale, nikasema mimi huyu ni dada yangu, tunaenda sehemu moja. Ila ndo alivyo, ana kiburi tu, kujielezea hawezi. Kutokana na mimi nina confidence sana, yani nina confidence ya ajabu. Kwa sababu najua hii sehemu sifanyi kosa lolote, basi nakuwa najiamini. Jamani, ndugu zangu, yani unajua tu safari ikiwa yani sio ya heri, lazima kuwa kuna vikwazo vinapingana. Ila mimi sikuwa naviona kabisa. Mimi nikamtetea yule, kweli wale wakakubali, na wakiniona mimi ni mtoto yani, na nilivyokuwa nimevaa, nilivaa tofauti, yani nilivaa kama mwanafunzi anaenda holiday, mtoto tu anaenda holiday. Na mimi nikawa nasema naenda kwa anti yangu, nilibana mabutu mawili, nikavaa shati la mikono mirefu, nikavaa tight nyeusi, nikavaa na Travolta. Basi waka najua tu ni mtoto, lakini pale niliandikwa kwenye passport, kwa vile mimi umri wangu kwa mdogo walibidi wanigushi, wakaandika nimezaliwa 2000. Kwa hiyo na wao hawakuwa na maswali hata mengi. Nikapita, nilivyopita tukapita wote. Kwenda kule juu, tunafika sehemu wanasema vua viatu. Kasema tunavua viatu tena. Kumbe unavua viatu unachekiwa. Kweli nikavua viatu tukaweka pale, wakavipitisha. Wakatuuliza tena maswali, mnaenda wapi, kufanya nini na kwa nini? Nikamwambia naenda holiday kwa anti yangu. Kwani usipoenda safari hii itakuwaje? Nikamwambia mimi hapana. Sijamuona muda mrefu kweli huku Tanzania. Na kwa mimi naomba niende tu, mimi siwezi kubaki. Basi mimi wakaniruhusu. Yule mwenzangu akawa amebaki pale. Safari yeye ikawa ngumu. Mimi nishafika hadi kwenye ndege. Yaani huko niko najidai sana. Ila lakini nilikuwa napenda niende naye yule binti kwa kuwa amechangamka. Naye akaulizwa, safari yake ikawa ngumu, wakabidi watoe hela ili apite. Kweli akatoa, wakamlipia pale migration akapita. Kwa hiyo kwenye ndege tukawa tumefanikiwa wote kuingia watu watatu. Mimi, Irene na Sara. Kufika pale tukawa tuna furaha zetu, tumekaa kwenye ndege hadi tukafika masaa 7 tukafika Jeddah. Kwa hiyo tukawa tumeingia nchi nyingine, ni nchi ya Kiarabu. Ndugu zangu, yani kama upo hapa hapa Tanzania, unafanya shughuli zako, unapata 200 ya kula, unapata siku unakosa, shukuru Mungu, sema asante, kwa sababu kuna mafanikio mengine ambayo yapo kwenye hisia au matamanio. Kitu kikubwa usikiweke akilini, kwa sababu ndugu wasikilizaji na watazamaji wa Mkoi Online, yani maisha yaliyopo nje yani ni sawa sawa na maisha yaliyopo hapa nchini kwetu Tanzania, isipokuwa tunatofautiana kipato, yani kwamba thamani ya pesa tu, ila utafutaji unaweza ukawa 1%, yani ni sawa. Unaweza ukawa unatafuta kwa biashara, unaweza ukawa unatafuta kwa kuajiliwa, ni sawa. Yani maisha mtu aliyekuwepo hapa Tanzania, najua wengi wanatamani sana kuiona Ulaya au kuiona Marekani kwa kujua kwamba kuna maisha mazuri, lakini kwa wale wasikilizaji wote na watazamaji wa online TV ya Mkoi na walishafika Ulaya, wanaelewa nini mimi nazungumza, kwa Kwa sababu maisha ya kule wanayajua vizuri kama mashahidi. Basi sisi tukawa tumeshafika pale airport ya Jeddah, ni Uarabuni hapo. Tukawa tunasubiri kwa hiyo ndege ya jioni. Tumefika saa 7, kwa hiyo tunasubiri ndege ya usiku saa 10 jioni tuelekee sasa Malaysia. Kwa hiyo tukafika pale tukapumzika. Tulikaa, tulikuwa tumekula kwa hiyo kwenye ndege, kwa hiyo wale watu hawakutupa hela za kula. Ila tulikuwa tumepewa check money ya kuonesha, ila tuliambiwa tusitumie hata shilingi moja. Kwa hiyo tumekaa pale, baadaye tukafanikiwa kupanda ndege ya pili kutokana, yani mimi akili yangu sio ndogo kwamba ni mdogo, lakini Mungu amenisaidia, amenipa upeo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaongoza wale wenzangu wawili na kuongea Kiingereza ninaweza. Kwa hiyo tukawa tunasoma tu pale ubao wa matangazo kwamba ndege fulani itaondoka saa ngapi hivi, tuondoke tupite hivi, tupite hivi. Maana airport za wenzetu ni kubwa sana kuzidi za kwetu. Kwa tumefanikiwa ile saa 10 tumepanda, tumekaa kwenye ndege tumelala, tumeamka asubuhi ndio tumekuja kufika Malaysia. Yaani fanya kama ungekuwa ni wewe ndio umefika sasa Ulaya. Unachungulia chini ya ndege unaona mataa tu, yani mataa ya kufa mtu. Yaani ni pazuri ajabu. Tukashuka pale tuna vyemuemue pale na huyo Sala naye ndo alikuwa mcharuko basi, yani tukaa akili moja. Ila Ilini yeye ni mpole tu ametulia. Tukafika, tukaenda hadi pale immigration sasa ya kuingia sasa nchini Malaysia kwenda kugonga visa. Na pale kutokana na maelezo yako ndivyo utakavyogongewa visa yako. Sasa kwa mara ya kwanza mimi pale nikaa najua tu mtu ujieleze kwamba ili uingie ndani. Kwa hiyo tukagongewa visa ya mwezi mmoja mmoja. Tukaingia. Basi tukawa tunasema wenyeji waje watupokee. Mama tunaona wenyeji wanatutumia message. Mmeshafika. Sasa hapo mkiangalia kuna taxi itabidi iwalete sehemu tulipo. Hapo sasa akili yangu ikaanza kusense. Kwa nini wageni tusije tukapokelewa airport? Na wanatuambia kaeni vizuri hapo, maaskari wasije wakawarudisha Tanzania. Mama, yani ufike alafu urudishwe. Tukabidi tuongeze umakini zaidi, tusije tukarudishwa. Maana kitendo cha kufika Ulaya na kurudishwa, mtu umeshaaga wewe unaenda Ulaya. Yule Sala alirudisha vitu vyake vyote kwao, alikuwa amepanga kama amerudisha yani kila kitu, kwamba ni mtu ambaye harudi leo wala kesho. Haya, tukawa tumekaa pale tunasema hapa tujilinde. Tukaambiwa haya pandeni Grab, tukapanda Grab, ndo anaita huku Bolt. Tuka Grab tukapanda, ikatupeleka hadi sehemu hiyo. Tukafika, huyo dada ambaye ndugu zake ndo wale wa kule Buguruni kule, akawa ametufika pale ametupokea. Huyo dada kwa jina anaitwa Rashmin. Hilo jina ni la huko sasa, amempa sio jina yake halisi. Huyo dada Rashmin tukawa tumefika pale, ametupokea, tumeshuka sehemu ambayo sasa tumepelekwa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Mkoi Online TV, ni sehemu sija, yani hapa Tanzania haipo. Ni apartment kubwa, hata Masaki haipatikani. Kama unaweza ukagoogle, unaweza ukaandika M City Mall. Ni jengo kubwa sana la kifahari, yani hapo wanapanga watu wenye hela zao. Kodi kwa mwezi ni zaidi ya milioni 2. Na ni jengo, yani ni sehemu nyingi sana, kuna A, B, C, D, Z, kuna Z1, Z2. Kwa sisi tukawa tumeenda kana kaa sijui jengo hilo la namba B sijui. Tunapanda tu lift, yani hiyo lift ndio inakupeleka kwako. Kwa watu fulani tu mna wa upande huu mnachangia lift kama tu watu 20, 30 wa hiyo sehemu. Kwa sababu hilo jengo lina supermarket, lina supermarket hizi shopping za kawaida za maduka, lina supermarket soko, nyanya, sijui vitunguu zipo pale. Kuna sehemu ya swimming ambayo ndio wote ambao mmepanga mule mnaweza mkaenda. Kuna gym humo humo, kuna restaurant, kuna club, night club humo humo. Yaani kila kitu kinapatikana humo. Yaani unaweza ukakaa mwezi mzima wewe usiende majengo mengine, ukawa tu unazunguka, unalizunguka tu lile jengo, umeingia huku umetoka. Maduka ya kutengeneza simu, ya kununua nguo, ni pakubwa sana na very expensive. Tukazidi kuchanganyikiwa, tukazidi kupagawa. Tukafika sasa, tukafika kwenye Kwenye chumba chetu. Hiyo ni nyumba ambayo ina sebule ni juu na chini ni ghorofa kwa ndani. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Mkoi TV Online, hali ya hewa ya kule ni baridi, yani ni kipindi ambacho tulifika Desemba 17th nakumbuka. Ilikuwa ni hali ya kawaida, yani kwamba si baridi kali na hakuna joto kabisa. Yani ni hali ambayo imepoa, ni hali imepoa na hakuna jua. Na kusema Malaysia, nikizungumzia Malaysia, Malaysia ni nchi ambayo uchumi wake upo juu sana, na hata hiyo nchi yao ambayo ndio mji wao mkuu Kuala Lumpur, yani umejengeka vibaya mno. Barabara zimetengwa kwamba hii barabara ni flyover, ni juu inapita treni, katikati yanapita magari, pembezoni na pembezoni chini sasa ndio watu wanaweza kupita. Yani nilikuwa sioni watu wanaotembea kwa miguu Kuala Lumpur, japokuwa wapo, lakini pale mjini hawatembei na miguu, unapanda glabu tu. Yani ni pazuri sana, yani majengo yake ni makubwa, ni marefu, ni pazuri. Kwa hiyo tukawa tunashangaa shangaa pale, lakini tukawa tumeshafika. Kufika mule ndani tukapokelewa sasa na yule dada ambaye ndio alikuwa ametutumia nauli, yeye anaitwa Damsel. Kufika mule ndani akatuambia, nikaangalia ni mazingira, ni mtu tu kama maisha ya nyumbani huko Tanzania, unaweza ukaishi na marafiki ndani, ila ni nyumba kubwa ina vyumba viwili vya kulala, hata sebule yenyewe ni kubwa sana, kuna jiko, kuna store. Basi maisha yakawa ni mazuri pale, maisha yao ni mazuri. Sasa kwa hiyo tukawa tumefika pale wageni tukalala. Kesho yake wakaanza sasa kutukaribisha yani na kutupa sheria nini za pale. Wakatuambia ngoja, huyo dada akasema ngoja tuwapeni rules za hapa. Hapa Malaysia wenyewe wanaita street. Hapa street hapa ni kwamba mtakula, lakini mwezi huu hapa mliofika mpaka mwezi wa 12 wote mnaweza mkawa mnajitafutia tu hela zenu wenyewe, lakini mkifika mwezi wa kwanza mtakuwa mnalipa kodi, mnachanga hela kidogo kidogo. Chakula kwa mwezi huu mtakula free, ila ikifika huo mwezi wa kwanza mtakuwa mnalipia na nyinyi kidogo kidogo. Kila mtu anatoa nini hela yake, mnachanga, maana mpo na wenzenu. Tulikuta mabinti wawili na huyo mmoja ni mdogo tu, yupo kama mimi, wapo pale Rahma na Sofia, ila wameshajibadilisha majina ya kule. Sawa, kufika pale wakatuambia sasa hapa kazi mnaweza mkazipata street. Sofia atawapeleka baadaye kuona hiyo same street. Tena yani mimi ndo nilikuwa mweusi peke yangu. Na nino kama wewe mweusi na wewe mwili wako ulivyo, unaweza ukapata hata mzungu akakuoa. Nitapata mzungu atanioa, lakini pia nikakulifikiria kwa mapana sana, ila nikawa naangalia nikasema sawa. Na sasa tulifika mabinti watatu, Aileen alipelekwa kwenye nyumba nyingine ya yule aliyotupokea. Kwa hiyo sisi wawili tukawa tumelipiwa nauli na yule huyu Damsel. Kufika pale tukalala kweli, ikafika usiku wakatuambia vaeni vizuri mpendeze. Tukavaa vizuri tukapendeza. Akili yangu moja kwa moja nikajua tu kwamba hapa tunapelekwa kwenda kujiuza. Maana huwezi ukatoka usiku ukasema unaenda kuoneshwa mazingira ya kupata hela. Nafsi yangu siku hiyo ni ya pili kufika. Basi akili yangu ukapata mshtuko sana, nikasema mimi, nikaanza kuwaza hivi, mimi si nilikuwa nafanya kazi na kuingiza kipato, lakini walivyosema kwamba utaenda kutafutiwa kazi, nilikuwa najua kabisa Ulaya unaweza kwenda kupata kazi ya aina mbalimbali. Ila pia hususan kipaji changu mimi nilijipa asilimia kwamba nikienda nitapata kazi hata klabu, nitadance, nitalipwa. Kwa hiyo sikuwa na hofu na mimi kwenda kuomba kazi sehemu ninaweza. Kwa hiyo mimi sikuwa na shaka, lakini ndio hivyo wamesema tunaenda na hapo sasa tuna deni la milioni 20 la kumlipa, na kila Jumatatu unatakiwa umlipe 500,000. Kwa kama miezi 6 hivi unalipa deni kupitia huo mchezo wao huo. Wanachezesha mchezo, kila ikifika Jumatatu anatoka mtu. Kwa hiyo kazi yako unalipa mchezo, yeye ndo anapokea zile hela. Tukaenda sehemu inaitwa Changkat. Nadhani wale watu ambao mmeshafika Malaysia mnapajua jinsi palivyo. Ni maarufu sana pale Kuala Lumpur. Nadhani ambao mmefika huko mnapajua jinsi palivyo. Na ambao mpo huko Tanzania, wa Tanzania nataka niwaelekeze, ni kama Ni kama Sinza pale. Pale Sinza kuna mahoteli makubwa, kuna baa nyingi. Yaani ni sehemu ambayo imechangamka kupita maelezo. Baa zimefatana fatana, yani street nzima ni baa, unachagua tu uende baa gani, uingie baa ipi, baa ya Waafrika, baa ya Wagana, baa ya Wachina, ya Wathailand, zote ziko hapo. Kwa hiyo pale palikuwa ni street kweli yani. Basi kufika pale mimi, kwa vile sasa mimi nilikuwa napenda mziki, nikaa sisikii hata mapiano yakipigwa, nasikia tu nyimbo tu za, yani ni kelele mwanzo mwisho. Sasa cha ajabu nikaenda nikakutana na watu ambao nilishawahi kusoma nao huku Tanzania. Hey, wakawa wananishangaa, Maria umekuja? Wewe ulikuja huku lini? Akanadisia. Sasa bwana, unajua kama mtu alishafika kule na anajua maisha halisia kule, akikuona lazima asikitike. Japokuwa atafurahi ameona rafiki yake wa mbali wa nyumbani, lakini lazima asikitike. Huyo dada nimesoma naye anaitwa Halima. Akaniambia, mdogo wangu, umeletwa huku na nani? Nikamuelekeza. Shogangu, huku kuna maisha magumu sana. Ila japokuwa yeye nikimwangalia amependeza, yeye alishamaliza deni, kwa yani yeye ni mtu ameshakuwa na hela zake tayari. Amemaliza deni, yani kule ni unateseka kipindi cha kulipa deni. Ukiweza basi utakuwa umevuka ule mtihani, ukishindwa basi utapata matatizo. Kwa ile siku nikawa nakusanya tu data, huku maisha yapoje, huku kupo vipi? Tunaambiwa huku maisha ni magumu, hata ukisema ujiuze hakuna wanaonunua, na mapolisi muda wote wanakamata, wanawapeleka deport, yani wanawapeleka gerezani. Yani tuseme kwa mfano wahamiaji haramu, na kule mji ni Waislamu, kwao wanakataza human traffic kule haziruhusiwi. Watu wanaosimama barabarani na kusimamisha watu hawaruhusu, wanawakamata. Kazi hizo haramu zote kule haziruhusiwi. Kwao wakikuta umesimama tu hivi wanawakamata, wanawapeleka jela, then wanawadipoti Tanzania. Kwao wakawa wanatuambia hivyo. Sasa na sisi ndio tumefika, tuna deni nakwambia. Tukaanza kulia, mimi kaanza kulia, nikasema maisha gani haya mimi nimekuja kuchagua. Nikaanza kujuta. Basi nikimkumbuka tu mwanangu nimemwacha ni mdogo, nasikitika sana. Basi nikaanza kufikiria na kuwaza, hivi nitarudi tena Tanzania mimi nimeacha pacha wangu ndo yupo chuo, ye mwenyewe alikuwa ananitegemea mimi kwa hela za kula huko chuoni, mtoto wangu. Yani nikaa na mawazo mengi, nalia kwa kujilaumu, nalia kwa kuwaza nitafanya vipi. Ndugu msikilizaji, yani asikwambie mtu kama yani unafanya kitu cha kukuingizia hela, na kuambia tena, usije ukafikiria mawazo ya kwenda nchi za nje pasipokuwa na mfumo na utaratibu wako maalum, utakuja kujuta sana. Mimi pia nilikuwa nipo nikiwa darasa la 7, nilikuwa nasikiliza stories hizi, nasikiliza nilikuwa nasikiliza vipindi vya simulizi, kipindi cha EFM kile cha jioni, kile kipindi cha mtayarishaji Naima Kapanga, nilikuwa nasikiliza. Kuna binti tena alikuwa anahadisia tu, naye alienda Ulaya akamkuta mambo mabaya, lakini mimi sikufikiria hivyo kabisa, yani nikaa nimesahau yote, lakini kwa vile nilikuwa na confidence nikasema acha na mimi tu niende. Maana kuna muda nilikuwa nikiwaga marafiki zangu wananiambia sio sehemu nzuri huko unapoenda. Naambia mimi acheni tu niende, ngoja niende huko nikaangalie kama nitaweza kupata. Basi tumefika pale, wakawa wametuhadithia hivyo, wametupa motisha ya kutisha. Ikafika asubuhi, mimi nikaambia sasa hivi naombeni mnipeleke sehemu ambayo kuna klabu nikapaone. Wakasema haya. Wakatupeleka klabu. Walivyotupeleka klabu tukaenda. Hiyo sehemu sasa naweza nikafananisha kama Masaki. Ni klabu hizo klabu kwamba kuna klabu ya Wachina, Kuna klabu ya Waafrika, kuna klabu za wazungu, yani klabu zipo nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tukaingia ya Waafrika hiyo. Kufika pale kwenye klabu ya Afrika pale, si kuna wanapiga nyimbo za mapiano. Kule nyimbo ambayo utasikia unaoifahamu ya Diamond, ya Davido, yani ya sana sana Asake. Nyinyi mnaita Asake, kule naita Ashake. Kule utasikiliza za Afrika tu na mapiano ya South Africa. Kwa mimi kufika pale kutoka mziki tena ndo upo kwenye damu yangu, basi nikamwambia, nikaanza kucheza pale, nikasahau kabisa hata waloni hadisia, mimi nikaa nacheza, nikaa natunzwa. Kuna mzungu mmoja kama amependa ninavyocheza, kana nitunza, ni mdada nifundishe, basi mimi nacheza natunzwa. Tukamaliza hapo tukaondoka. Kwa mimi nikaa nimepata hela. Nikapata ile hela tukarudi nyumbani. Yule mdada alisema tumuite mama, maana kila anayekupeleka kule inabidi umuite mama. Hata kama ni mdogo amekuzidi unamuita tu mama. Kufika kule tukaambia vipi leo ilikuwaje huko? Tukaambia ilikuwa vizuri tu. Mimi nilipata hela, nilipata. Sawa sawa, hizo zitakuwa zinawasaidia saidia sasa hivi. Haya, yule Sara naye kuna mtu alipata, akaa ameondoka naye. Kule kule klabu. Tulienda klabu nyingine tena Afrika nyingine hiyo ya Nigeria. Kule sasa ndo unaweza uka connect Bluetooth, mnaweka, sisi tunaweka nyimbo zetu za kibongo za Chino ni nani tunaweka. Sasa yule alivyokuwa akapata mtu akaondoka naye ile ile siku ile. Kaenda naye, imefika asubuhi mtu arudi. Nikaa namuuliza wewe uko wapi? Maana mimi simu yangu ile niliyokuwa nimeenda naye ni Infinix. Ina maana kule haikamati minara ya kule, inaishia 3G, kwa ilikuwa inaishia nchi za Kiarabu. Kufika kule ilikuwa haijafika, ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo mimi nilikuwa natumia kwenye wifi tu, nikifika nyumbani ndo na chat. Kwa nikamuuliza ndugu yangu uko wapi? Oh, mimi nimeondoka na mtu. Ila naona amenitelekeza barabarani. Na yeye ndo mgeni hapa jui. Anamwambia huyo mama mtumie nauli, huyo mama anaongea, anasema hawezi kukutumia, unakuwa huko makini. Unaondoka ondoka na watu wajui. Sasa ona amekupa hela, hajanipa hela. Amemwacha. Yaani tukawa tunamcheka tu. Akataabika huko barabarani, mwisho wa siku akawa amefika. Akasema wewe binti una mkosi. Kuja na kuja tu, wanaenda huko na kukopa, unarudi bila hela. Yaani tukani ndugu yangu ni mambo yanasikitisha lakini yanafurahisha pia. Tukafika sasa tumekaa ndani, ikifika asubuhi mpaka usiku nyinyi ni watu wa kukaa ndani. Watu hawaendi nje. Nasema sasa mimi tena nataka kwenda nje, lakini wenzangu nawaona hawaendi. Kwa hiyo sisi tunabaki mule mule ndani, lakini tunazunguka zunguka kwenye lile jengo. Kafika pale mimi nikabidi nichati na rafiki yangu Aileen yule mpole yule ambaye yupo nyumba nyingine. Nikafika nikamwambia rafiki yangu vipi? Akanambia safi. Vipi Maria? Nikamwambia salama. Ehe, unaonaje? Ulipelekwa huko? Ah, mimi sikupelekwa, Aileen hakupelekwa, yeye sasa alikuwa ameunganishwa na mambo ya online kwamba kuna application hizi watu ambao wanajiuza wanakuwa wanatumia application za online. Kwa hiyo wakawa alipata hao wateja zake huko online, huyo dada huyo ambaye anakaa naye yule Ramsey, kaa anamtafutia wateja kwenye simu. Kwa hiyo yeye ilikuwa ngumu kutoka. Siku ya siku akaja akawa ametoka, tukakutana. Tulivyokutana nikamwambia rafiki yangu unaonaje ya maisha? Akaniambia sio maisha. Sio maisha ya kuishi binadamu kabisa. Ndo tuna wiki hiyo hiyo moja. Akasema sio maisha. Nikamwambia hata mimi nimeona sio maisha. Na watu na stories za watu kwamba watu wanashindwa kulipa deni. Zile story ndo kwanza zinatupa sisi changamoto. Sara yeye amesema kwamba kwa hali na mali lazima alipe lile deni, aendelee kuishi kule kule, yani atafute hela. Sawa, mimi nikamwambia rafiki yangu hapa tuendelee tutafute kazi za ndani. Akaniambia sawa, mimi mwenyewe kuna rafiki yangu, watu tukawa tunaunda sasa urafiki na watu. Tutafute watu watutafutie kazi za ndani. Sawa sawa. Basi tukawa tunaendelea. Basi mimi tabia yangu ikawa ni ile ile. Wenzangu wakienda kujiuza, mimi naenda kule klabu kucheza muziki. Na namshika mtu masikio nipeleke, ananipeleka kule, napanda juu ya nikienda, nabadilisha klabu leo naenda wazungu, kule hawajui kucheza. Basi nikipanda pale kwa DJ pale.
Hey, hatari. Wananimulika na tochi na kuwa najiona kama mimi ni nani sijui. Wananitunza, wakinitunza ile hela nakuwa nakula. Yaani sasa mimi sikukula, si nilikuwa nakula kule sasa hivi bure. Kwa hiyo nilikuwa nanunua tu vya ice cream, ice cream. Alafu nahifadhi, nikarudi. Sasa kuna mtu akawa amenipenda pale nilivyokuwa nacheza. Sasa mimi nilikuwa nipo na mdada mmoja. Nipo naye huyo dada akaniambia, huyo mkaka naye ni Mwafrika lakini yeye ni British, kwamba ni Black American huyo mkaka. Akasema mimi nataka niondoke na nyinyi. Na sasa mimi nikaa namwambia yule mwenzangu mimi nende sinaogopa. Akaniambia hana shida huyo, wewe unaweza kaenda naye. Akaniambia mimi baba ni Mwengland, mama ni Mwafrika. Basi yule kaka akaniambia hivi, what's your name? Nikamjibu jina langu fulani. Where you come from, where originated from, where are you? I see you're not Malay. Nikamwambia yes, I'm from Tanzania. Oh, you looking so cute, so beautiful. Nikamwambia thank you. Okay. Nikamuuliza wewe hapa umekuja kufanya nini? Akaniambia kwamba amekuja kikazi tu. Nimesahau kazi yake ilikuwa kazi gani. Aya, akaniambia tunaweza tukaondoka wote leo. Basi yule rafiki yangu yule ni mkubwa mkubwa akaniambia nikaa naogopa. Akaniambia basi twende wote. Haya, na mimi nikaongea na yule pale akasema hivi, tulivyokuwa kwenye klabu akaniambia hivi, naweza kwenda na nyinyi wote. Nikashtuka zaidi. Uende na sisi wote, yani umenipenda mimi au umempenda? Wakasema wote wawili niende na nyinyi. Yule pale akaniambia hivi, usishangae, hapo mwambie atupe kiasi kadhaa. Haya. Basi yule dada mwenzangu akaniambia, kubali hiyo hela inalipa aliyokutajia. Haya sawa, tumeenda. Jamani kufika kule, kwa hiyo tulikuwa tumekubaliana twende wote wawili. Tukawa tumeenda. Tumeenda tumefika kule. Ikawa kama ngumu yani kufika pale. Kuingia kweli tukaenda naye ndani, kweli tukakaa. Mimi nikaanza kuogopa, nikamwambia dada mimi siwezi. Akaniambia mdogo wangu, sawa ngoja mimi nikutetee kwake nimwambie. Akamwambia. Kwa wale wao wakawa wenyewe wako pale wawili, lakini nawaangalia jinsi wanavyofanya. Yaani moyo ulikuwa unaniuma, moyo unaniuma sana. Nikasema nikaanza kulia tu, yani nikaa sina jinsi, naanza tu kulia. Nikaa kama sasa namuonea huruma yule dada. Akamaliza pale, akatoa ile hela. Alivyotoa ile hela akanipa mimi, nikasema mimi asante. Yule dada akaniambia hivi, mdogo wangu chukua. Yaani hapa nilikuwa nakufundisha, sawa? Kwa sababu hujazoea hela utazoea. Akaanza kunihadithia, yani wewe unaona hivi ajabu. Yaani kuna mambo mengine siwezi hata kukwambia. Kwa hiyo wewe vumilia ili ulipe deni la watu. Kwa hiyo akawa amenigea na mimi hela. Kwa hiyo mimi nikaa nimekuwa na hela nyingi, si nilikuwa nazo zingine, nikaa nimeziekaeka. Nikazieka kweli, tukaondoka na yeye alikuwa anaishi pale pale. Yaani yeye kwa sababu alikuwa ameshalipa deni kwa huyo mama ambaye mimi nakaa, alishamlipa hela yake, kwa hiyo yupo free. Kwa hiyo anamipanga guest humo kwenye hiyo hoteli, kwenye ile hoteli anakaa pale na mdogo wake. Ila mdogo wake naye ndo tupo tunalipa naye deni kule. Bado kidogo amalizie. Nikaa nimerudi, nikamwambia mama nilikuwa na soso. Nilikuwa na soso. Haya sawa. Mimi nikaa naendelea tu kuwasiliana na Aileen jinsi gani tutafanya tupate msaada hata wa kazi za ndani. Kumbe yule Aileen, yule bosi wake amemconnect kwenye PC, maana yule bosi wake ni mdada ambaye anasoma chuo kule kule Malaysia. Yaani labda niwafahamishe kitu kimoja. Kule Malaysia kuna vyuo vingi sana na vyenye ubora. Yaani ukiulizia elimu nzuri inapatikana kule Malaysia, vyuo ni vingi. Kwa hiyo kule wadada wengi wakienda kusomeshwa hao wenzetu ambao wana kipato wazazi wao, yaani kwamba watoto wenye wa familia bora hapa Tanzania ndio wana uwezo wa kwenda kusoma kule kutokana na ada yenyewe ipo juu. Kwa hiyo hata huyo binti alikuwa ni ameenda kusoma kule. Kwa pale anasoma huku anafanya kazi, anafanyisha wenzao, yani yeye anafanyisha wenzake, anatoa wa mabinti huku anawapeleka kule kuwalipisha hizo pesa. Kwa hiyo yeye ana elimu, kwa hiyo anamconnect watoto wake wote kwenye hiyo PC. Kwa hiyo tukichati yeye anaona. Akaja akagundua Irene, akaniambia. Kwa hiyo sisi tukiwa tunakutana Chankati au tunatoka tunaenda wote. Kwa mfano tukitoka wote labda tunaenda sehemu ya swimming, tunakaa pale tunaanza kujadiliana, tunaongea. Basi ule mwezi wa 11 ukawa umeisha, umeingia mwezi wa 12. Mwezi wa 12 umeingia senye. Sasa kuna siku moja nilikuwa nimeenda chini supermarket kununua kitu, nikakutana na Mnigeria. Huyo mkaka akaniambia, sorry, nina shida na shilingi kadhaa, nimepelewa hela. Hela yangu mimi ipo juu. Na hapa nipo kwa rafiki yangu hapa. Yaani nimekuja kwa rafiki yangu na hela sina. Ila nipe nitakupa. Mimi sikufikiria kwamba simjui wala nini. Kutokana tu na roho ya Mtanzania jinsi ilivyo, nikampatia. Nikampatia tu hela ndogo. Mimi nikawa nimeondoka, nikampa namba, atanirudishia, asiponirudishia basi. Basi nikawa nimeondoka. Kweli nimekaa siku kama kadhaa, naona namba inanitafuta, upo wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Akaniambia mimi ni yule kaka ulionisaidia. Nina hela hapa nataka nikurudishie. Nikamwambia kaka yangu sawa, lakini mimi mwenyewe nina shida. Shida gani? Nikamwambia, nikaanza sasa kumuelezea. Mimi ni Mtanzania, nimetoka Tanzania, nimeletwa huku kufanya kazi, ila kazi hakuna. Kwa kazi iliyopo tu ni ya kujiuza, na mimi kujiuza siwezi. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie, hata kama unaweza ukaniajiri nikawa house girl, ni ukanilipa, nitashukuru. Akaniambia sawa, mimi nitakuconnect na kaka yangu, anaweza akakusaidia. Sawa, siku akaniita, nikaenda pale kwa rafiki yake, akaanza kuniuliza, huyo madamu wako kakwambia umlipe shilingi ngapi? Nikamwambia milioni 20. Akasema yeye, hey, you pay a lot of money and it's so hard to this Kuala Lumpur to get that money. Kuala Lumpur it's not easy to get a job. Basi subiri nitakuunganisha na kaka yangu. Nikamwambia sawa. Kweli nikakutana, akanipeleka kwa kaka yake. Ni nje sasa ya Kuala Lumpur. Kwa kama ni Dar es Salaam tuseme ni Kibaha. Nikaenda huko, sikuwa naogopa eti kusema kwamba eti sipajui. Ila mimi nikaa najipa imani. Yaani nilikuwa nipo tayari kwa lolote sasa litakalotokea. Ila mimi nitokane na yale mazingira. Nikaondoka. Kuondoka nikaenda pale, akaniambia nitakutengenezea kwanza identification card. Hata ukikutana na polisi hawatakukamata. Kwa hiyo siku ukirudi nitakupa hiyo identification. Nikamwambia sawa, nitashukuru. Haya, nikaondoka. Mimi kama kawaida yangu ikifika usiku naenda wapi? Klabu. Sasa siku nipo kwenye Facebook, page ya Facebook lakini ya kule kule, kuna mtu akanifuata Messenger, akaniambia nilikuona klabu unacheza vizuri sana. Naomba nikuajiri kwenye klabu yangu ya Wachina, kila lisaa nitakulipa 300,000 na kuna tips, kwa hiyo tips zile utapata. Sasa nikawa nawaza huyu mdada huyu nikienda kufanya kazi atakubali? Alafu kitu kingine kilichokuwa kinanipa stress ni kwamba visa yangu is not invalid, kwamba nitazunguka nitafanya kazi pale, hapana. Kwa sababu kule sheria zao hata no intermarriage haipo, kwamba hata upate mtu kule akuoe, hiyo haruhusu, labda mwende mahakamani huko, yaani mpaka umzalie ndio wanaweza kuruhusu ubaki ule mtoto. Yaani sheria zao ni ngumu, hamna ndoa hamna nini. Kwa watu wengi ni unajua Marekani watu wana ndoa za mikataba, unaweza ukaishi Marekani kwa ajili ya mtu fulani umejiandikisha ni mume wako, kule haipo. Nikawa nawaza nitafanyaje, lakini nikamkubalia mimi nitafanya ili nipate hela hiyo nimlipe yule mtu. Sasa simu yangu naye matatizo yake, mnara upandi mpaka uwe kwenye wifi ndio unaweza kuwasiliana na mtu. Kwa sababu kwa hiyo natumia simu bila line, mtu ananipata tu WhatsApp na mtandaoni. Haya, kaa nimekaa kaa pale, nikaa nikikutana na Irene tunapanga mipango, na namwelekeza sasa nimepata mtu wa kutusaidia wa kwenda kufanya kazi za ndani, ngoja sasa niendelee kumsikiliza afu tutaenda. Haya haya. Kutokana na Irene bosi wake alikuwa amemconnect, kwa hiyo ilikuwa ilibidi tusiwasiliane kwenye simu, Tunakutana au tu tunatumia na nakuja huko kwenu, haya akija ndo tunaanza kuongea mambo yetu. Sasa mimi kibinadamu, yule ambaye niko naye Sara pale nyumba moja, nikaa naongea naye sasa, kumbe mwenzangu akienda kwa yule madam anamwambia, ananishawishi tukatafute sijui kazi, sijui tutoroke, sijui tuondoke. Yaani anajifanya sijui ni nini, yule madamu anazidi kuwa mkali kwangu. Yaani ni mtu wa kunifokea fokea. Mimi baada ya kujua tu kwamba huyu hana nia, nia yake kwamba alipe deni kwa hali na mali, apate hela zake na yeye awe bosi. Ila sisi tulikuwa hatuna hilo lengo hata la kuwa bosi tena pale. Malengo yalikuwa ameshakufa kutokana na hali halisi tulikuta kule sio nzuri. Utamlipa mtu milioni 20 kwa mwili, mwili utafika hatua utachoka. Ukichoka thamani inakuwa haipo tena na unakuwa ni mtu wa kuzurura tu huko. Basi ikafika siku sisi mimi nikaenda kule, Ailini naye akawa hana hela ya nauli. Ila mimi hiyo siku asubuhi na simu yangu, imagine simu yangu kwamba haikamati mtandao wote kutoka pale. Akanielekeza panda treni, sijui akanipa ramani. Alivyonipa ramani, mimi nikaichukua ile ramani, yani akanielekeza kwamba ukipanda treni BRT ukifika sehemu fulani sijui shuka, ukishashuka angalia upande wa pili ulizia sijui kuna njia hizi zinaitwa Robertson sijui Ismail huko, yani ni njia hizo barabara. Pita, mimi nikaa kwa uelevu wangu nikaa nimezikalili. Ni safari ndefu nilikwambia, ni kama kutoka hapa na Dar es Salaam na Kibaha. Nikafika na hilo jengo, kwa sababu kule address zao ni nyepesi, kwa sababu tu anakwambia nipe address, anakwambia kwamba posta, jengo kama nilaitwa Uhuru, nyumba namba 12, mlango namba 4, upande wa kulia. Basi ukifuata tu hiyo address umefika hadi mlangoni kabisa. Nikafika pale akawa amenitengenezea sasa, akawa amenitengenezea kitambulisho cha kunitambulisha kwamba mimi ni Mnigeria sio Mtanzania. Nikachoka, nikasema lakini niko vile nilikuwa nataka msaada, nikasema haya. Nikaichukua. Sasa akaniambia pia hapa nina simu, nikamwelezea simu yangu, maana yule mtu alikuwa ni wa IT. Alipata ajali huyo baba ni kijana makamo, yani sio kijana sana, sio mzee sana, ni mtu mzima tu, akawa nahisi kama ni mtu mwenye miaka kama 40 na ana mwili huyo baba. Kwa mguu wake alipata ajali, kwa amekuja Malaysia kutibiwa hospitali, vitambulisho vyake vinavyosema. Kaja hospitali. Kwa pale ana makompyuta, ni wale kazi yao ni wezi wa mtandaoni kule. Wanaiba kwenye ATM, hizi kadi hizi za benki wanaiba, wanahamisha pesa, yani ndio hivyo kazi yake. Kwa hiyo kunitengenezea ilikuwa ni rahisi, akanitengenezea akanipa. Nikamwambia hivi na hii simu yangu ni mbovu. Sasa kwa vile yeye ni mtu wa IT na ana masimu mengi, akanipa simu moja mpya ipo kwenye box kabisa, akanipa. Nikaa natumia, nikasema asante, nikarudi nayo ile simu yangu sasa nikaiacha kule kwake. Akaniambia ngoja nikuangalizie kama ina matatizo au haina. Kurudi kule nyumbani wakaniuliza, wewe mbona una simu mpya umenunua? Nikamwambia sijanunua, nimepewa. Umepewa na nani? Nimepewa tu na mtu nilikuwa nimeenda naye akanipa simu, kwa sababu simu yangu ile simu naijua ina matatizo. Wakasema hakuna. Yule mama akasema huku watu hawatoi vitu ovyo, huku watu yaani hawajuani kweli, kule hata shikamoo hamna, yaani hamna salamu. Maisha kule ni maisha, nikisema maisha magumu ina maana hata ukikosa chumvi huwezi ukaomba kwa mtu. Kwa hiyo hamna hapa, hamna, nakwambia wewe hii, wewe utakuwa umepata hela. Baada ya kuniambia una hela, umeona ni kazi. Wewe mtoto utanisumbua sana. Unaonekana unajifanya mwelevu sana, yani unajifanya mjanja. Wewe ni mjanja mjanja. Ngoja sasa nikuoneshe kazi. Na kupeleka kule alikokuwa Ailini, yule dada ni mkali sana. Kwa hiyo nitakupeleka kule, yani nikikupeleka kule wewe utakoma. Au wengine wakasema mama, huyu atakuwa amepewa na shoga yake, amemshika masikio. Yule Sara naye akawa anachangia hoja. Wewe au yaani wewe sijui upoje, umefanyaje wewe, yani wewe. Nikaa namwangalia.
Kwa sababu hajui alitendalo, nikaa namwacha ungane nao. Haya, ko akanilaumu sana, kelele zikaa nyingi. Kwa hiyo hitimisho wake akaniambia, ukitoka leo usiku hapa usirudi bila simu yako ile ya zamani. Kama huyo Mnigeria ameiba, tuletee hapa mapolisi, na unajua hapa tunaishi kiuharamia, tuje tukamatwe. Mimi sipo tayari. Naomba ukiondoka ukirudi hapa uwe na ile simu yako ya zamani, na hiyo simu sitaki kuiona, la sivyo wewe hapa usikanyage. Ndio hivyo haya, mimi nikasema sawa. Ile siku ile nikasema ilikuwa ndo usiku mkesho wa mwaka mpya uje mwezi sasa. Nilikuwa kwa vile nimejikusanya kusanya vihela, vingine nimetumia, vingine ndio ninavyo kwenye kasha la simu. Akaniambia na hizo hela lete kwanza nikushikie, usiende kuzitumia, maana ushakuwa na akili mbovu. Kwa hiyo nikaa nimempa kama 400,000, nikaa nimempa 400,000 nishikie kwa kule 400,000 kule 800, nikampa, akanishikia, akaichukua, kanipola yani nili nisi, akaniachia tu hela ya nauli. Akasema haya sawa, akanipa. Kaa ninaendelea kwenda kule, nikatoka ile siku nikavaa, nakumbuka nilivaa tu kikaptula tu kidogo na kitopu chake. Nilipofika pale mlangoni nikaapa, kama nitarudi kwenye huu mlango basi nitakuwa ni maiti imerudishwa hapa kimwani mwani, ila mimi kurudi hapa wasahau, hawatakuja kuniona tena kwenye maisha yao. Nasema mimi naondoka, na litakalo kuwa na likawe huko huko mbele ya safari. Kama nitakufa sawa, kama sitakufa sawa, itajulikana huko huko. Nikaondoka. Nilivyoondoka nikaenda sasa kule street Chankati. Kweli kuna watu unaweza ukawaonea huruma, kuna wengine wanabeba mimba, wanakuwa nazo, wanalea watoto, wanalelewa pale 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 street. Mtoto hadi anafikisha umri wa miaka 5 yuko pale pale, anazunguka naye pale pale. Basi nilikuwa nikiwaona nalia mpaka nikazoea kwamba ukiwaona ni kawaida. Kule wamejaa wa Nigeria, wa Tanzania, watu wanaotoka Uganda, watu wanaotoka Kenya. Mzungu ni mmoja mmoja kumuona, na Wamalei nao wapo pale pale. Basi wengine wengi wao wanatoka Manzese huko. Yaani tuna watu ambao unawajua wanatoka sehemu fulani. Yaani ni sawa sawa utoke hapa uende mkoani, lazima watu wanaotoka Dar es Salaam utakutana nao na ushakuonana nao mahali. Kuna mmoja Mtanzania mmoja alikaa ametoka huku Tanzania na mimba. Sijui ametoka nao Tanzania, sijui ameipata kule kule. Akinihadisia anapitia mateso, lakini mimi kusema ukweli sijapitia mateso ambao yani kwa mfano kukutana na wanaume hivi wengi, kufanyiwa vitendo vya ajabu ili kupata hela, mimi sijawahi kukutana navyo. Sababu mimi nilivyofika tu nikaanza kupambana na njia ya kutoka. Kwa mimi wale ndio walikuwa wananipa hamasa ya mimi kutafuta njia ya kuondoka kule. Wananiambia wewe, watu wanaotoroka wanakamatwa hapo jela, watu hapo jela wengi wanaenda jela, wanaishia huko huko jela. Kwa wewe hata ukitoroka uendi popote pale, utazunguka utakamatwa. Kuna watu walitoroka, sijui sasa hivi watakuwa wapo Tanzania, ila walivyokamatwa kwa mara ya pili walichomwa nakwambia na mapasi ili watulie wakae walipe deni. Wakaniambia wanaitwa fulani na fulani. Walikaa tu mwezi mmoja wakatoroka. Wananipa hizo story, nikamwambia lakini mimi nitatoroka. Namwambia yule anaitwa Disa, mimi nitatoroka. Ananiambia usitoroke. Irene ananiambia hivi, ukitoroka usiniache, tutoroke wote. Ila sasa yeye Irene, yeye ndo alikuwa anauzwa sasa, kwa sababu yule madamu wake alikuwa ni mkali, kwa hiyo yeye alikuwa anamuuza. Ila sisi yule madamu wetu hakuuzi, unajiuza mwenyewe. Kwa hiyo ndo kabisa akawa anaona anachoka. Na kila akienda akirudi hela anachukua yote. Kula anakula pale pale. Yaani wao ndio walikuwa wanaishi kama family. Ila huku sisi tulikuwa tunaishi kama ni tu magetoni. Yaani inamaanisha yeye kwamba Irene alikuwa anaenda anatumika, hela bosi wake anaipokea yeye. Kwa hiyo yeye alikuwa anaambiwa mpaka deni lake liishe. Kwa hiyo alikuwa hana hata vipoketi. Hata hela ya kutuma nyumbani ulikuwa unakosa upewi. Bado unaambiwa mpaka yeye sijui kuwekewa system. Basi tulikuwa tumewekewa uhuru kwamba mpaka mwezi wa kwanza. Kwa hiyo sisi hela tulikuwa tunatumia tu wenyewe. Kwa hiyo ule usiku ule wa tarehe 31 mimi nilivyoenda nikaenda kule street nikakaa kaa, baadaye sasa kuna Mmalei mmoja akawa ameniita, nikaenda, akaniambia twende wote, nikamwambia haya, tukaenda wote. Kwenda yule Mmalei sasa, sijui ilikuwa ni bahati yangu sijui, yule Mmalei alikuwa ana matatizo, yaani yeye ana matatizo kwamba hasimami.
Kwa hiyo akawa anahangaika pale, anahangaika ili asimame, asimame amekaa. Mimi nikaa nimepata wazo, nikaona ile suruali yake ipo juu ya meza. Nikamwambia geukia upande wa hivi, akageuka. Alivyogeuka tu, mimi kama mkono wangu mmoja navuta ile suruali, navuta ile suruali, nikaingiza mkono. Sikuchukua wallet, kwa nilivyoingiza mkono sijui ni yeye alikuwa ni driver, sijui ilikuwa ni hesabu, nikavuta kibunda. Na yeye alivyoshtuka yeye akaona muda unaenda, akaamua eti aende bafuni. Alivyoenda bafuni, mimi nikavaa tu nguo ya chini kipensi, nikashika kile kishati mkononi, kipochi changu na ndala, kibati, nikaondoka, nikakimbia, nikatoka pale nje ya hoteli. Wale wa Nigeria wakasema, "Hey you, hey you girl, hey you girl." Lakini wale walikuwa wanaelewa kwamba mtu huyu kashaiba. Mimi nikakimbia, nilikimbia ile street yote, nikakimbia. Moyo ulikuwa unanienda mbio, nilikuwa najua yuko nyuma anakuja. Simuoni. Nikaenda mbele kabisa, nikaingia supermarket. Kwanza nikafika pale kichochoroni, yani hiyo chochoro yani ni kama uswahilini. Nikavaa shati, nikaingia, nikabeka ule mkoba wangu, nikaingia supermarket, nikanunua kitu, nikaanza kula. Kula sasa hapo inabidi nitembee mbali na wapi? Na ule mtaa, nikaa natembea pale. Natembea, natembea, nina hofu kwamba nakamatwa. Zile hela zilikuwa nyingi. Ikafika hadi asubuhi, nikamwambia hivi, nikampigia simu yule mkaka anipe location yake nirudi nimuelezee. Kwa hiyo akanipa location kweli, ikagrabu, nikarudi kule. Nikafika nikamhadisia jinsi ilivyo, jinsi yule dada alivyonifukuza kwamba nisirudi bila ile simu yangu. Akaniambia kwa hiyo nikupe simu yako urudi au vipi au unafanya nini? Nikamwambia mimi kule sirudi tena. Mimi ninachoamua hapa tu nitafute tu hatua zingine nirudi zangu nyumbani Tanzania. Akaniambia sawa, unajua ubalozi wenu ulipo? Nikamwambia tuangalie location. Tukaangalia location ipo sehemu fulani. Sawa sawa. Akaniambia sasa kabla ya kwenda nililala pale tarehe 1. Basi yule Mnigeria akaniambiaje, kaa hapo maana alikuwa ashindi nyumbani, anaenda kwenye hayo mambo yake ya IT. Kuna sehemu yao nahisi special wanafanya hizo kazi zao, ila alikuwa ananiambia mimi naenda kwa kaka. Nikamwambia haya. Nikabaki pale nikaa napika nikala, wenzangu wakinipigia simu, uko wapi wewe? Rudi, madamu wako anahangaika na kutafuta kila sehemu. Nikamwambia mimi sirudi, mwambieni mimi sirudi huko tena. Wakaniambia hivi, yani wewe utateseka, wewe utakufa njaa. Nikamwambia sawa, nitakufa njaa. Wengine wananiambia wewe Tanzania ni mbali, wengi wamejaribu kurudi wameshindwa, wapo humu humu, wewe utawezaje? Nikamwambia mimi nitaweza. Kwa hiyo mimi msinikatishe tamaa, mimi najua mwenye nitakachokifanya. Aileen naye anakuwa ananijulia hali, namwambia nipo rafiki yangu. Ikabidi Aileen abadilishe namba, atumie namba yake ya Tanzania. Mimi nikamwambia mimi sirudi, lakini sasa yule Mnigeria alioniachia pale chumba pale nikae pale kwake. Yaani kule wa Nigeria kwanza ni watu hatari, yani ni kama ukija huko unazungumzia sijui mapanya road sijui majambazi. Na wao wenyewe kule hawatumii silaha. Silaha watatumia endapo wewe utakuwa mkaidi kwao, ila wao wanatumia akili. Yaani wanakuingiza kwenye mfumo, yani mwenyewe unakubali unatapeliwa. Hadi kadi hii ya benki, yani kwa wakiokota tu kadi, wao wanajua wenyewe jinsi gani ya kuhamisha pesa. Kwa hiyo alikuwa anadili tu na makompyuta yake. Alikuwa na kompyuta zake pale nyumbani na simu zake tu kama mbili. Kwa hiyo lakini alikuwa ananiachia ile kompyuta nichezee. Sababu yeye mwenyewe anajua jinsi yeye mifumo yake inavyokuwa. Ila sasa yeye akiwa kule na simu yake, meseji zikiingia anaona hadi kule kwenye kompyuta. Kwa hiyo ina maana alikuwa amejiunganisha kompyuta na simu yake. Kwa akawa ameondoka, lakini mimi sikujua tu ni Mungu, lakini hakuna mtu atakayekuwa na uwezo wa kuwa na rafiki Mnigeria. Hasa ni wa kiume. Ila yani wana roho mbaya kiasi kwamba kwanza hawana marafiki, kwanza yeye ni msaliti muda wote. Yani yeye kule ameenda kutafuta hela Ulaya tu. Yani hajaenda kutafuta kitu kingine chochote, na pia ni washirikina. Kwa hiyo Mnigeria alikuwa ni mtu hatari kule. Lakini nashangaa mimi nilipata bahati, yule Mnigeria wa kwanza akaniunganisha kwa huyo Mnigeria wake rafiki yake, na akawa kweli rafiki yangu, akawa ni mtu tu ananishauri mambo mazuri, naongea naye vizuri, ananishawishi ili jinsi ya kurudi kule. Ila alikuwa ananiambia hivi, ukirudi Tanzania Ukitaka kurudi tena Malaysia, niambie mimi nikurudishe kwa njia sahihi. Nikawa namkubalia tu, ila moyoni nilikuwa nasema siwezi kutamani kurudi kwenye nchi tena. Sasa kilichotushangaza, mara tukaanza kuona SMS zinaingia kwenye simu yangu. Yule madam yule kampa namba bwana yake, yeye bwana yake ni Mnigeria. Kwa akawa ananiambia hivi, wewe binti, nitakupeleka, we are going to report you police if you not coming here. We give you 3 times to come here. 3 hours we give you. Nikaambia mimi sirudi. Kwa hiyo nyinyi mnachofanya chochote fanya. Kwanza nataka mnipeleke polisi ili nikawaelezee polisi kwamba nyinyi sio watu wazuri kwangu. Kwanza mna pasipoti yangu. Kwa nini mkae na pasipoti yangu? Yule alivyoona mimi niko basi ngoja nikamwambia mimi nijipeleke mwenyewe polisi. Akaniambia usiende polisi, usiende polisi. Subiri. Usiende polisi. Mimi nataka tu turudi tuyaongea yaishi. Yule naye binti akawa ananibembeleza, rudi rudi. Nilikuwa nakutania, nikamwambia sasa mimi sitaniwi. Mimi sitaniwi. Sasa alivyoniona tu kwamba amenibembeleza hadi ameshindwa, ikabidi sasa aanze kutumia maneno makali. Akaniambia hivi, kwanza nawaambia hata huko huko wenyewe unapoenda nawaambia wewe ni bitch, ulikuwa unataka kuja huku kuwa bitch, kwa hiyo wewe umejifanya tu wenyewe kunikimbia na hela zangu. Kwa hiyo mimi nitakugeuka. Nitakugeuka. Nikamwambia hivi, hata mimi ukinigeuka sawa, ila nitakuwa nimeshafika mikono salama. Kwa hiyo mimi ninarudi. Nikamwambia tutaona kwanza utaenda wapi? Tutaona. Sababu hata huko immigration yenyewe huko nani ubalozi huko, ubalozini huko mimi najulikana na mimi kwamba huko nina bwana yangu ananipigia simu, maana alikuwa anatupa story za watu wakienda kule wao wanapigia simu, maana mtu akitoroka akienda ubalozini, ubalozi wanawajua wote wanaomiliki watu kule, yaani watu wanaofanya hizo mambo wanajulikana yani. Na kinachonishangaza sana ndugu mwandishi ni kwamba yani wale watu ambao wapo pale ubalozini ambao Mheshimiwa Rais amewateua kwamba waende wakawasaidie watu kuangalia raia waliopo kwenye hiyo nchi, lakini ndio wanakuwa wao si wasaidizi, yani wao wapo tu kazini kwao kwamba hawana cha kusaidia zaidi. Ukifuata tu process kwamba unataka kurudi watakusaidia jinsi ya kurudi, lakini msaada kuwakamata wale watu ambao wanafanya human trafficking, wanaowafanyisha wenzao kazi hawawezi, yani kwamba ni wanawajua na wanawaona, wanaishi nao vizuri. Kwa hiyo inakuwa mtu haikusaidii kwenda kushtaki wapi? Ubalozini. Yani mimi hilo swala limeniumiza sana, yani basi tu ni kwa vile tena sina uwezo, lakini yani nilikuwa yani sijui tena nisemaje. Basi nikawa nimerudi pale, nimeambiwa na yule mkaka akaniambia hivi, sasa mimi nakuandikia barua, hii barua utaenda nayo hadi wapi? Polisi. Akaniandikia barua pale, akaniandikia ile barua ya maelezo. Sasa ghafla tukasikia simu inaita, ni simu ya yule mganga Mbagala aliyekuwa ameacha ametukata kucha nywele pale. Akanipigia, we binti, aloe, nakupa siku 2 uwe umerudi kwa madamu wako, la sivyo nitakufanyia kitu kibaya. Nikamwambia mama, yule mganga alikuwa ni wa kike. Kaambia mama, kama unaona ni sahihi mimi kunifanyia hivyo nifanyie, maana mimi mwenyewe huku nipo tayari kwa lolote lile, na labda nikwambie tu neno moja, umwambie yeye mwenyewe kwamba mimi kama nimemkosea Mungu nitafia huku huku, yeye atapewa maiti kwa vile yeye ndo kanileta. Ila kama Mungu sijamkosea, basi mimi jua siku moja tu nitarudi Tanzania. Hivyo unajua shida tunazozipata huku. Wifi yako yupo huku Aileen, unajua anateseka kiasi gani? Au unaongea tu kwa sababu yule ni anakupa hela, ni kwamba ni bosi wako. Kwa wewe mwambie, akaniambia rudi mwanangu, nikamwambia siwezi kurudi. Mwambie na kwamba sirudi na hatoniona hata mguu wangu hatauona. Kwa mimi hata siogopi. Akanambia sawa. Akakata simu. Yule mkaka akaniambia hivi, anakuambia nini huyo? Nikamwambia hivi, she's the witch doctor. Kwa hiyo ananiambia mimi nirudi kule atanifanyia kitu kibaya. Akaniambia mimi mwenyewe mbona ni mganga? Akaniambia mimi mwenyewe ni mganga, ngoja nikuoneshe. Kweli bwana, nyuma ya kitanda ndo kilinge kilipo. Hivi ushakuona kilinge cha Mnigeria? Hey, yani kilinge kinatisha. Sio hiki cha Tanzania hiki, sijui makorokocho, sijui mavibuyu manini. Kilinge kabisa unakiona hiki ni Shetani kabisa mwenyewe anakaa hapa. Akaniambia kwa hiyo wewe kaa hapo. Ndio maana nilikuwa nikiwa naenda chooni, ananiambia hivi, pita hivi. Yaani ukisafisha safisha mwisho hapo kwenda hivi. Akaniambia sasa kaa hapo. Akaenda pale kwenye kilinge chake kipo karibu na dirisha. Akageukia upande wa dirisha. Akawasha pale, nakwambia sijui ndo udi ule sijui, akawasha. Akaanza sasa kuomba mizimu yake huko ya Nigeria. Namsikiza tu anasema wali bobole baba, e bobo baba baba, anaomba. E bobo bobo, anaongea ki Nigeria. Akamaliza akanirudia akaniambia shika hiki. Kicho kitunda kipo kama mbegu ya parachichi ile ya kati. Afu ukatwe kidogo. Akaniambia atamka maneno yote ambayo unataka wewe kutamka. Yaani nilianza kutamka kwamba cha kwanza wale watu wanaonitafuta, maana yule mama ameshanituma picha zangu magrupu yote kwamba anatafutwa na atakaye niona na zawadi nono, na watakao niona watanifanya kitu mbaya, na watu wanaofanya kitu mbaya ni wa Nigeria ndio wanaolipwa. Kwa hiyo mimi niishi kwa maisha ya shida kule, kwa sababu mimi niseme tu nimekimbia na deni lake la milioni 20, kwa sababu ameshapata hasara ya kunipeleka kule. Kwa mimi nikaa kile kidude kile nikawa nanuia wasije wakaniona na wasinikamate na kule nisirudi tena, na Mungu anisaidie nirudi Tanzania nikiwa mzima. Na yule Mnigeria akaniambia hivi, tamka maneno haya, mimi fulani katika ukoo wetu sitaki kuwa mwanzilishi wa kuwa nafanya biashara za kuuza mwili. Ninakataa laana hii, laana hii kwetu haipo na isije ikatokea. Kwa hiyo nikatamka yale maneno yale na nisije nikafanya tena. Nikatamka, akaniambia hivi kitafune kile. Kwa hiyo nikawa natafuna, nikakimeza. Nikaamini kabisa 100% mimi pale nimetoka nipo new, kwamba nilikuwa siamini uganga wala uchawi wala ushirikina wa aina yote, sababu mimi nimekulia malezi ya dini ya kwenda kanisani. Lakini ile siku, yani ile imani nikajipa kabisa hapa mimi nasaidiwa. Afu sasa yule akaniambia hivi, nipe namba ya huyo Mnigeria wa kiume alokupa. Kuiweka tu kwenye namba yake, nikaiona ameisave blaza. Nikasema hivi, why you save it blaza? You know him? Akaniambia no. No, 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 no. I don't know him. Ila mimi ile akili yangu kabisa kajua sasa wale ni wa Nigeria. Huwa wana magrupu yao na wana connection zao. Na tena huyo kwa vile ni mganga, basi huenda hao ndio wateja zake, na pia ni mtu wa IT. Basi ni yaani lazima tu hata mimi Mtanzania namjua. Na wana magrupu. Wana yani kwao ni rahisi kumjua mtu. Kwa hiyo nikasema kweli basi kweli yule kaka nikaanza kuona ananiambia kwamba niondoke. Kwa hiyo itakuwa matatizo kwangu. Kumbe watakutrack advice watakukuta hapa, mimi utanipa matatizo. Ila wewe nenda polisi au utafanya chochote. Haya, mimi kwa hiyo tutawasiliana kila kitu tutawasiliana na mimi. Nikamwambia haya. Mimi nikawa nimeenda, nikaondoka, nikaenda, nikatembea. Hiyo ikawa ni tarehe 2. Kufika pale ni siku, nikaenda polisi, polisi akaniambia ni sikukuu. Kwa hiyo wewe hapa panda ili gari letu tukupeleke hadi sehemu. Nikamwambia maana mimi pa kwenda sina. Na wao kuniweka selo haiwezekani. Kwa hiyo mimi kilichokuwa kinanisaidia kule, ndugu mwandishi, nilikuwa najua kuongea Kiingereza. Yaani na pia nina confidence ya kujielezea. Yaani pale nitakapoweza kuongea naongea, najielezea, mtu ananielewa. Kwa hiyo akaniambia panda kwenye gari. Nikapanda kwenye gari, wakanipandisha kwenye V8 yao. Wakanipa biskuti, wakanipa clips, wakanipa maji, wakanipa vyakula kula. Alafu nikaona wamenipeleka katikati ya mji. Wakanishusha. Wakaniambia haya bye, utaenda ubalozini kwenu. Nikasema sasa si watu wamesema mapolisi wanawakamata watu wanawapeleka jela. Kwa nini mimi hawajanipeleka hata kule nikaenda kupata sehemu ya kulala na kula? Wananiacha tena barabarani. Huku si ndo nitakuja kukamatwa na wale watu. Kabidi ndio tunatembea, natembea. Nikatembea, nikifika sehemu nakaa na kula. Kumbuka nilikuwa na hela zile nilizomuibia yule Mmalei. Nikampa kama hela kidogo, nikamwambia hivi hizi hela ninaomba nitumie Tanzania. Tanzania huku kuna mtu nikawasiliana naye akanifungulia akaunti ni akaingiza ile hela. Ilikuwa kama laki na nusu. Laki na nusu. Ikaingia kweli ile hela kule, lakini nyingine nikabaki nao mkononi natumia kula.
Natembea jua jioni ikifika nalala. Nikapata wazo ngoja niende hadi kule ubalozini. Hiyo hiyo siku nikaenda. Kufika kule na wenyewe ni sikukuu, hawafanyi kazi. Pakuniweka hawana. Pale huwezi ukalala pale ofisini kwao japokuwa ni nyumba watu wanaishi. Nikarudi tena street barabarani, nikaa nalala barabarani pale. Kesho nikarudi, wananiambia tafuta nauli urudi nyumbani, tutakupa emergency passport. Nauli shilingi ngapi? 2 milioni. Ukipanda ndege ya bei rahisi ya kuzunguka kwenda China ni 1.5 milioni. Nitatoa wapi? Nikifikiria tu Tanzania kwetu hakuna mwenye hela, ndugu hawana hela, yani sina baba sina mama, nipo mimi kama mimi na mdogo wangu ndo huyo yuko chuo. Yani basi nikawa najuta. Yani kiufupi ni mtoto ambaye nimetoka kwenye mazingira magumu Tanzania, sina wazazi na hata ndugu akisema kwamba wajichange wanitumie hela 300,000, jamani, haiwezi kufika. Yani hata waseme watoe 10,000 10,000 haiwezi kufika, lazima mwingine atasema hana. Kwao nilikuwa ninalia nalia tu, ni mtu kulia. Nilikuwa ni mtoto wa kulia, naomba Mungu mimi nitarudi vipi? Najuta maamuzi yangu, najuta. Nasema jamani, Mungu ni kitu gani? Yani mbona maisha yamezidi kuwa magumu zaidi ya yale niliyotarajia. Nikasema mimi kweli mimi nitarudi, ila nikaa namuomba Mungu, nasema mimi ipo siku nitarudi Tanzania tu. Neno langu likawa ni moja, kama nimemkosea Mungu basi mimi nipo tayari nifie huku ninazunguka. Ni kweli nilikuwa na mazingira magumu, nilikuwa nalala barabarani. Uzuri kule na wenyewe na mama ntilie, kwa hiyo nilikuwa nakula chakula cha mama ntilie. Chakula kule ilikuwa ni bei rahisi sana, yaani kama shilingi 2,000 unakula wali, unakula kuku robo, yaani unakula vizuri. Na vyakula vyao vyenyewe yaani pilipili tu ndo imejaa, lakini mtu unakula hivyo hivyo. Basi nikaa simu nikaa sitaki kupatikana, nimezima. Ila watu wa huku Tanzania ambao nilikuwa nawasiliana nao, nina rafiki yangu huyo rafiki yangu ambaye ndo nimecheza naye utotoni, nimekuwa naye kwao, nikaa namwambia yeye kila kitu, ananiambia rafiki yangu pole sana, utakuja, lakini Mungu yupo atakusaidia, utatoka huko utarudi, ila sijui utarudi vipi na hiyo hali. Ananiambia wewe uogopi tatizo, nilikwambia usiende, ila lakini ukao unisikii. Nikamwambia yote yashatokea, hamna haja ya kulalamika. Na yule rafiki yangu yule ambaye alikosa passport, nilimwambia airisha safari usije huku, mimi nateseka. Akanambia kweli amekuwa hivyo. Nikamwambia Mungu wako wewe alisimama na wewe kabisa. Kunyimwa passport huko ni mateso. Nikaa nimeendelea nazunguka mpaka yaani nikilala usiku silali, labda nikitafuta sehemu, nilikuwa ni ile hela iliisha ya kulala hotelini, kwa hiyo nikabidi niwe nalala nje, natafuta boksi najifunika sehemu, au nalala kule flyover ikimaliza kazi nalala kule juu kule, najibanza nalala. Ikifika asubuhi tena natembea tembea, ikafika ndio hela ikakata yote, nikaa sina hata mia kwenye mkoba. Na natandika, nilinunua dera, nikaa navaa dera, nikienda hotelini nafua, navaa gauni na taiti au navaa dera. Ikafika sehemu nakaa chini natandika labda nguo, watu wanapita wananirushia. Niliteseka sana, niliteseka sana sana. Ni maisha ambayo sikuwahi kutarajia kuyaishi, na ni maisha tu ambayo nilikuwa tunayaona kwamba Tanzania watu wanaoombaomba chini wapo, lakini sikudhani kama siku moja atakuja kunifikia mimi. Nikifikiria nyumbani ni maskini, yaani nikifikiria mtoto wangu nimeacha analelewa kwa watu. Basi nikaa hivyo hivyo, siku moja nikapigiwa simu niende ubalozini, sijui wanaenda kutuhoji, ndio nikakutana na Na Watanzania wengine yani wako wengi, yani tupo hata kama 25 hivi. Wote wanataka msaada wa kurudi Tanzania. Sasa kuna mzungu ana kituo chake hicho hicho kituo anahifadhi watu. Yani immigration, ubalozi wana urafiki na huyo mtu, huyo mzungu anakuwa anachukua wakimbizi wa aina tofauti tofauti kwenye mabalozi yote, hususan wa Afrika wanaishi pale. Kwa hiyo yani inakuwa ni kwamba wewe umeshahama nchi yako, utakuwa tena ni wewe ni mtu wa kule, unalelewa tu pale pale kituoni, unatafutiwa fani ya kufanya kama utakuwa unashona hivyo. Yani ni mfungwa huru kwenye ile nchi, yani kwamba unalelewa kituoni. Kwa wale mabinti wapo kwa wanapata misaada, wanaletewa na wazungu sabuni nini chakula, yani kama vituo vya watoto yatima. Sasa ndio vimegeuka kule watu wazima kule. Kama wengine wana watoto wanakuwa wanaishi nao pale pale wanasomesha. Nikawaona wale wale sasa walikuwa wananihadisia walitorokaga mara ya kwanza, wapo pale wana mwaka hawajaondoka toka wametoroka. Sasa wengine ndo ndugu zao wanauza viwanja wawatumie nauli warudi. Wengine nao ni hali zao kama mimi, kwao wamekaa pale miaka 2, yani hawana msaada wowote ule, wala sidhani kama msaada, maana yule mzungu hana uwezo wa kuwasafirisha, maana mwenyewe kituo chake kinapokea misaada, kwa hiyo hawezi kuwasafirisha watu wote. Basi kama tumekaa pale tumehojiwa. Sasa kuna mama mmoja pale pale ubalozini akaniambia, binti, akaniambia unatoka wapi? Mimi nikamwambia natoka sehemu fulani. Ushai kusali kanisa fulani? Nikamwambia ndio. Wewe si ulikuwa na pacha yako wewe ulikuwaga mdogo wewe? Nikamwambia ndio ni mimi. Akasema nyinyi, mimi huyu binti namjua toka na miaka sijui 4 namjua, alikuwa anasali kanisani kwetu. Akanikumbuka basi akaniambia twende leo ukalale nyumbani. Ni Mtanzania huyo mama, akanipeleka kwake, ni mkubwa anafanya pale kazi ubalozini. Kaa naye pale, ila sasa yule mama mwanae wa kiume mdogo mdogo tu kama yupo darasa kama la pili hivi, anasoma kule kule Malay. Akawa yule mtoto tunacheza wote, yani tunaongea wote, ila akishika labda kikombe changu anaanza kumwambia stop it, why you touch it? I don't want. Anamfokea, yani kwamba ni kama ananiona yani nimechafuka sana, nimeshakuwa sijui labda mwasilika. Ila mimi nikaa nachukua tu, ni lazima tu amwambie hivyo mtoto wake. Basi yule mtoto lakini akawa amenizoea siku mbili tatu, kutoka mimi mwenyewe ni mchangamfu, naongea naye Kiingereza pale, tunaongea Kiswahili. Yule mtoto alikuwa alifurahi sana ni kupata mtu kuongea naye Kiswahili. Maana muda mwingi yeye anaongea tu lugha za kule kule, mara Kimalei. Kwa alivyoniona anaongea Kiswahili, alifurahi. Akawa anaongea Kiswahili muda wote. Tumekaa kama nimekaa pale kama siku 3. Siku ya 4 tukarudi kwenye kikao kingine. Kikao chenyewe ni mnawataja tu hao watu, hao watu wenyewe pale ubalozini wanawajua, wao wenyewe wanashindwa. Yaani ni kitu ambacho ni kama wanatwanga maji kwenye kinu. Wanaulizia wahalifu hao wenyewe wabalozi wa hapo ubalozini wanawajua kabisa. Wanawapa hongo. Kwa hiyo kwamba hawawezi kuwachomesha kwa kamata. Wengine hadi wanakamatwa, wanatoka, wanalipa hela. Kwa nini ni mahojiano tu ambayo hayana faida yoyote kwao. Mimi sasa wakaniambia mzungu amesema kituo chake kimejaa, hapokei tena watu mpaka watu wapungue. Kwa mimi nikaa sina tena pa kwenda. Na yule mama akaniambia leo ni weekend, mimi natoka, kwa hiyo siwezi kukuacha nyumbani. Kwa hiyo wewe nenda tu sehemu nyingine. Nikamwambia sasa mimi mbona sina hata hela ya kwenda kulala hotelini. Akabidi akanigea hela kula, akanigea hela tu kidogo, akaniambia nenda nayo hii. Ikabidi tena nirudi tena maisha ya mtaani. Nikarudi sasa, nikapata wazo. Kwa hiyo kwa kazi yangu tu mchana nazunguka tu kama natalii tu, natembea sehemu mbalimbali, naangalia ule mji hivyo, naenda sehemu ambayo wanaenda labda kutembea kuangalia vivutio. Kwa pale nakaa free jioni pale kwenye garden nawaza. Nikapata wazo, yule mbaba ambaye aliniambia ataniajiri kwenye klabu yake, nikabidi niende kukutana naye. Nilimhadisia, akaniambia njoo tuongee. Ni mtu mzima ambaye anamiliki klabu yake kule Nigeria. Akaniambia mimi kukuajiri naweza, ila sasa pa kukuweka sina.
Na aliniambia hivi, kwa nini usinipeleke kwa huyo mtu aliyekuchukulia pasipoti? Kwake unapajua? Nikasema sipajui. Kwa sababu nilikuwa naogopa nikienda kule labda itatokea vipi, au atanirudisha kwa yule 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 akijitetea kwamba na hela zangu sijui nini hivyo. Nikawa nakataa, sipajui. Kwa hiyo yule mbaba akaniambia mimi cha kukusaidia hapa sina, hata kukusaidia nauli ya kurudi huko sina, ila shika hii hela itakusaidia. Akanipa pale hela, ikaanza sasa kunisaidia kulipa hoteli, nikaa nalala hotelini. Sasa yule rafiki yangu Mnigeria akaniambia, vipi, upo wapi? Nikamwambia nipo sehemu fulani. Hoteli gani? Sehemu fulani. Namba ngapi? Unaweza nikaja sasa hivi? Nikamwambia huwezi kuja, nilipo kwanza ni mbali, sipajui. Nikaanza kupata wasiwasi, kwa nini yani anihoji kama ni mtu anayetaka kuja? Nikajua huyu anataka kunisaliti, na kama nilivyokuwa nimewaelezea mwanzo kwamba mtu hawa wa Nigeria wanaweza kukusaliti muda wowote ule. Kwa akili yangu ikawa imenifanya kabisa au huyu atanisaliti, simwambii. Ghafla tena nimekaa naona namba nyingine inaingia, we nani? Mimi fulani. Yaani watu wanatumwa kunijaribu, uko wapi leo nakuhitaji. Nikawa siendi kwa mtu wala sihitaji mtu yoyote yule anikamate au nikae naye. Umeona? Yule sasa ambaye alinikutanisha na kaka yake, nikamwambia mimi kweli kakako alinisaidia, lakini naona kama ananihoji sana, anataka sijui nirudi kwa wale watu, kwa hiyo mimi siongei naye. Akaniambia haya sawa, lakini ungeniambia mimi tu ulipo. Nikaona na huyu naye huyu atakuwa ametumwa ili wapate hiyo zawadi nono. Kwa hiyo mimi hapa cha kufanya sitaki kabisa kukatana na mtu yoyote yule. Kwa mimi kama mimi mwenyewe nipambane na hali yangu mwenyewe. Kwa hiyo na wale nikablock kila mtu. Lakini sasa mimi nina ndugu yangu. Huyo ndugu yangu ni mtoto wa, yani yule shangazi yangu ana mtoto wake mkubwa. Huyo mtoto wake mkubwa na yeye aliyesafiri, alienda Dubai. Na familia yote haijui kama alienda Dubai, ila mimi nilikuwa najua kwa sababu nilikuwa nakutana naye mtandaoni. Alienda wapi? Dubai. Kwenda Dubai huko nikasema nimtafute yeye anisaidie nauli. Kumtafuta akaniambia, yani pole sana, mimi mwenyewe nimekuja kufanya hizo kazi huku, nimemaliza kulipa deni, lakini sio rahisi, ni ngumu sana. Kama una moyo kubali ulipe deni, kama huna moyo huko unapotea. Mimi sasa hivi sina hela mpaka mwezi wa 4. Nikafikiria ni huu mwezi wa kwanza mpaka uje mwezi wa 4, mimi kweli nitakuwa ni mtu kweli naishi wapi? Nikaanza kuona ngumu. Basi nikaachana naye. Akaniambia kuna rafiki yangu unamkumbuka, nilikuwa nakuja naye kwenu. Nikamwambia basi ngoja nikupe akusaidia. Akanipa namba yake. Kumbe ni mtu ambaye nilikuwa namuona pale pale kwa madam kila siku, lakini nimemsahau sura kutokana alivyobadilika. Kawa mvuta bangi, sijui anavuta na unga, kazeeka, lakini namjua kabisa. Na huku kwao baba yake hana hata maisha magumu, wanamiliki maduka yao ya jumla jumla Tegeta pale. Kwa hiyo mimi ninamfahamu vizuri, ila alivyobadilika. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaenda nje kwa sababu ya tamaa. Tamaa inaweza kukufikisha sehemu mbaya sana, na mawazo ambayo unaweza kuwaza ambayo huyawezi kuyafikia yanaweza kukupeleka pabaya sana. Yaani nakushauri binti unayesoma chuo, binti unayefanya kazi tu za kawaida, unayesoma shule, usije ukapata tamaa ya kusema kwamba nje kuna maisha mazuri tofauti na hapa. Na kingine, usitamani maisha ya mtu. Maisha ya mtu yanaweza kukuweka pabaya. Ishi maisha yako ulionayo wewe mwenyewe. Unatamani maisha ya mwenzako kwamba yeye anafanya hiki vizuri na mpo lika sawa. Unaweza ukafanya maisha yake wewe ukapotea kabisa moja kwa moja, ila yeye bado akaendelea kuishi. Basi nikaanza kusema mimi huyu mtu mbona nilikuwa namuona, ila kutokana na kule watu wanajibadilisha majina ndo nikawa simjui na jinsi alivyobadilika. Akaniambia wewe, kumbe wewe ndo Ndo fulani? Nikaambia ni mimi. He, sasa mbona kwa nini umekimbia? Sasa sikia nikwambie, usinitafute tena. Wala sitaki kuniingiza kwenye matatizo. Mimi huyo madamu wako ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo sitaki matatizo kabisa na mtu yoyote hapa. Kwa hiyo namba yangu futa kabisa kama uliwasiliana na mimi. Haya basi nikafuta. Kwa hiyo nikaa tu naishi maisha yangu mwenyewe, nahangaika. Nawasiliana na rafiki yangu wa Tanzania, anamwambia huyo rafiki yako yuko mitaani anazunguka, hana pa kuishi, anazunguka tu atakufa. Ananiambia rafiki yangu wewe, anasema utakufa. Nikamwambia hivi, yeye mwambie na maisha magumu sana. Mwambie nitakufa muda si muda. Ila kurudi kwake sirudi. Kwa mwambie tu hivyo unateseka. Haya basi nikawaza jinsi ya kupata msaada kwa haraka. Maana kila sehemu msaada nimekosa. Nikawaza niende kanisani. Nikasema hapa nitafute kanisa popote lilipo. Niongee nao kanisa linichangie nirudi Tanzania. Nikatafuta kanisa, nikapata kanisa la Roma. Hilo kanisa liko kule kule, yani pembezoni mwa Chankati, mtaa wa pili, yake kama watatu wanne. Nikaenda kwenye hilo kanisa, nikamwambia yule mhudumu pale. Kwanza nikaingia mule kanisani, nikaomba we, nikasali, nikalala. Nikaja nikaamshwa, nikaamka, nikaenda ofisini, nikaambia mimi na shida ya kumuona padri. Mimi nikamwambia nina changamoto hii na hii na hii na hii. Basi yule mhudumu akaniambia sawa, rudi siku fulani au acha namba tutakupigia. Nikaondoka. Kaondoka naona lakini hakunipigia. Hiyo siku nikakutana na huyo mkaka. Huyo mkaka ni Mwarabu. Amenikuta nanunua gauni, akaniambia twende nikakupe kazi. Nikaenda. Sasa huko ndani nikamkuta yuko na mwenzake. Mwenzie amekaa, wanachukua kopo la maji, wanatia unga, wakishatia unga, wanatia mrija, wakishatia mrija, ule mrija afu wanauunguza na tishu, wanauweka, wanaunguza moto ule mrija afu huku pembeni wanavuta. Mimi nikajua ni shisha. Wakaniambia vuta, nikamwambia mimi sivuti. Sijui kuvuta kwa sababu hata shisha sivuti. Kwa hiyo akanipa saa, alininunulia saa nzuri. Hiyo saa hiyo akanipa, akanipa perfume. Alafu akaenda akaninunulia gauni nzuri. Akaniambia hii utakuwa unabadilisha. Mimi kazi yangu sijui bandarini nasafirisha nini sijui mwenyewe. Kwa hiyo wewe utakuwa unanisaidia kwa kuna kusafirisha safirisha pale, nina wafanyakazi wengi sawa. Akaniambia unakula nini, akaenda akaninunulia. Yeye huyo mkaka nani asili yake ni Mpakistani. Sasa kule Wapakistani wa kule ule kuna Wapakistani na Wabangladesh, yule ni Mbangladesh. Kule sasa na wao wameenda kama mateja, majambazi, wezi, sana sana ni mateja. Wanauza madawa, ndio kazi zao kule. Kwa hiyo anaficha madawa yake chini ya sinki la choo, choo cha kukaa pale juu pale kunakuwa kuna sinki ile unaegemea, mule ndo anatia madawa yake, anaficha. Na kwenye kitanda chini kwenye godoro anachana katikati anaweka. Sasa naona anafanya hivyo, anaenda nje kidogo, anarudi ndani kidogo, anaenda nje. Nikajua huyu mfanyabiashara haramu huyu. Akanipa vile vitu lakini nikatia kwenye mfuko. Mi usiku nikalala tu vizuri, wao kazi yao ndo nje ndani, kutoka kuingia, kutoka kuingia. Asubuhi naona mtu anifungulii mlango kuingia kwenda nje. Nikamwambia naomba nifungulie mlango niende zangu niondoke. Sitaki kufanya kazi yoyote, nataka kwenda nje. La sivyo nakupigia kelele hapa sasa hivi. Akaniambia sawa. Alikuwa na kamwili tu kembamba kembamba, kwa hiyo yani nikawa hata kumsukuma naweza. Akaniambia okay, okay, okay. You can go, you can go. Akanifungulia mlango nikaondoka zangu, lakini ile saa yake nzuri nilibaki nayo, perfume zile alinipa, gauni alinipa alioninunulia, kwa hiyo nikaa na nguo ya kubadilisha. Nikaa nabadilisha nguo. Nikaa nabadilisha nguo, natembea hivyo hivyo, natembea mwenyewe, nawasiliana na Watanzania huku marafiki zangu kama wawili tu, wengine nawasiliana nao kawaida hivyo. Nikaondoka. Nikarudi kwenye kanisani kule kuuliza, mbona majibu hamjanipatia? Majibu mbona sijamjanipigia simu? Akaniambia sawa tulisahau, lakini Huku hamna naniliu, hamna charity, ili kanisa letu halina kikundi cha charity. Ila kuna kanisa moja liko pale mbele. Yaani ni unatembea tu kidogo, yani kwa mfano kutoka tu hapa tulipo hadi barabarani kule. Kuna kanisa lingine la Roman kubwa. Hapo sasa kuna charities ambazo Caritas, kuna Caritas. Kwa hiyo mimi nikaenda kweli pale, kuta pale kweli nikakuta kuna Caritas hiyo siku. Yaani Caritas kazi yao ni kusaidia watu, na ikifika Jumapili wanawapikia watu chakula pale, wanakula, wanajichanga wao. Yaani ni watu wamejitolea. Kama watu hawana nguo au watakuwa wameleta pale nguo kanisani, watu wanachukua tu maua ya kwenda kupanda nyumbani. Sasa nikakutana nikaambiwa hivi, muone dada mmoja anaitwa Victoria. Huyo mdada ni Mwafrika, ni Mkamerun. Kwa hiyo yule dada akaja akanioji, nikamhadithia story yangu ilivyokuwa. Akasikitika sana, akalia pale, akaniambia basi sasa sisi tutakusaidia. Sasa pale akaniambia hivi, ngoja tukupeleke huku kwa watu. Kwenda pale kuna vijana wa Nigeria. Mara naona Mnigeria mmoja ananifuata, wewe, what's your name? Your mother's name? Nikamwambia if you don't ask me anything, any question I don't want to hearing you. What do you want from me? I'm not talking with you here. Akarudi akaongea na simu. Nikamwita Vicky, come here. Kuna huyu ananiuliza mimi maswali na huyu ni Mwafrika, yupo kwenye magrupu. Huyu atanichomesha mimi. Akamuona akamwambia hivi, usimuulize kitu chochote huyu binti, sawa? Eti yule kaka yule kaniletea simu, ongea na huyu hapa dada yako. Kuongea ni Mtanzania. Ananiambia mambo poa, unaitwa nani? Fulani. Huyo madamu wako anaitwa nani? Nikamwambia fulani. Kwanza kwa nini na wewe nikakata simu nikamwambia hivi, huyu ananiongelesha mimi na watu wa Tanzania, anataka kuni swali idea zawadi nono. Kwa hiyo yule Madam Vicky akaenda akawaita wale wazungu, wenu wa mama wa kizungu na wengine wa Kimalei. Come here, come here, hey. Hii kitu hapa tunatakiwa tufanye sisi wenyewe tu. Wakawa kama wamama wanne hivi, watano, tuongee sisi wenyewe. Wale wanataka kumrudisha kwa Waafrika. Kwa hiyo tusimpe nafasi mtu yoyote. Kwanza huyu sasa hivi inabidi tukampeleke sehemu. Kwa hapa tutampeleka wapi? Maana hana pa kwenda. Oh, mama mmoja akasema hivi, basi mimi nimtafutie nyumba aje akae nyumbani kwangu kwenye chumba kimoja. Wakasema hapana, tumweke sehemu ya peke yake sababu huyu ana mawazo huyu. Kwa hiyo tumweke sehemu nzuri tu akae atulie. Mwingine naye akasema kuna lakini pale kanisa lile la kule lilotoka kule walomuelekeza nije huku St. Joseph kuna hoteli, tumpeleke kwenye hoteli ya kanisani pale, pale lao kulipa ni ndogo. Sawa sawa. Haya, wakapanga pale, wakanipangisha, wakaniambia simu yako location nzima off, tutumie passport yako. Nikawatumia passport yangu, basi wakanipeleka kule. Nikafika pale kwenye ile hoteli. Basi ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Mkoi Online TV, hapo ndio ukawa ni mwanzo wangu sasa wa maisha mazuri kule. Mungu akawa ameniona, amejibu kilio changu, amenisikiliza yani kwa ufasaha, ameona sasa nimeshahangaika vya kutosha. Lakini siku zote namshukuru Mungu kwa akili anayonipa, kwa mawazo yani ananiwazia mema. Sikuwahi kujikatia tamaa nijinyonge au nijiue kwa yale yote ambayo nilikuwa nakutana nayo, wala au labda niendelee kujiuza ili nipate hela nile, sikuwahi kufikiria. Ila Mungu mwenyewe tu aliona sasa mtoto wangu asiendelee kuteseka. Kwa akili alionipa nikatafuta msaada mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa natembea kabisa na miguu naenda sehemu fulani kutafuta msaada. Kwa hiyo wakanilipia hoteli, wakanionyesha chumba cha kukaa, nikaa nakaa pale gorofani, chumba changu peke yangu. Wakaniambia hivi, uruhusi kutoka kwenda nje sehemu yoyote ile. Kila kitu atakuwa anakuletea huyu mkaka anaitwa nani? Huyu mkaka anaitwa sijui jina gani, ni Mbangladesh. Kila kitu unachotaka mtume yeye. Nikasema asanteni sana, nikawashukuru kweli yani, sababu nilikuwa nimeshateseka vya kutosha, nimeshahangaika. Nikasema asante. Hiyo hiyo siku wakaniletea, wakaenda wakachukua nguo za watoto wao, wakaniletea nguo begi zima, wakaniletea mabegi mawili, begi la nguo, begi la viatu, wakaniletea vifaa vya yani sabuni ya kuogea, shower gel, Mafuta ya kupaka, sabuni ya nywele, dawa ya mswaki, yani wakaniletea makorokoro mengi afu wakanipa na hela kwamba nikitaka kitu, na wakaniletea na machokoleti. Nikafurahi sana, yani nilijisikia raha kama yani siku ambayo nilikuwa napanda ndege kuja ndio hiyo siku ambayo nilisikia raha. Yani nikawa najisikia amani kweli yani. Nikapelekwa mule ndani nikakaa, nikaletewa vyakula, nikala, yani nitoka hapo nikawa kazi yangu kula asubuhi na kula mchana na kula jioni. Tena wakaniambia chakula atakuwa nakuletea masaa fulani na masaa fulani. Sawa sawa, nikakaa pale kama kwa muda mrefu kweli, nikaa naishi pale hata mwili ukawa nimeanza kunenepa. Nikaa naonekana sasa vizuri vizuri. Basi wakawa wananiletea kuna watu ambao wanafanya kazi za human traffic, wanasimamisha human traffic, wakawa wananioji pale, wamenioji, wamemaliza, wakanitafutia sasa wakawa wananitafutia msaada jinsi wa kurudi Tanzania, kwamba tumeshakupa makazi inabidi sasa unataka nini? Wakawa wananiuliza sasa, je, unataka kuendelea kufanya kazi hapa tukulipie visa uendelee kuishi huku huku? Mimi kwa kweli akili yangu ilikuwa haipo tena kuishi kule. Akili yangu ilikuwa narudi ni kwanza nirudi Tanzania kwanza. Na labda niwaambie kitu kimoja, mabinti wengi wanapitia maisha ya shida huku, wanaogopa kurudi kwa sababu wanaogopa kurudi maskini tena hawana kitu. Kwa mtu anakuwa na moyo ule, niendelee kuhangaika ili nipate ndo nirudi. Sasa ule moyo mwingine unakuwa ni mgumu, mateso yanakuwa yanazidi. Sala kama yeye yule mmoja alikuwa ameshakubali kabisa yeye ateseke, akishateseka aje apate arudi. Ila mimi nikaa sipo tayari kabisa kuteseka eti ndo nirudi na kitu, lakini nikasema mimi hata nikirudi, nirudi sina kitu chochote ni sawa. Yaani nirudi mimi kama mimi tu Tanzania, na najua sitakosa maisha mengine ya kuendelea. Kwa hiyo nikakaa pale nikawajibu mimi sitaki kuendelea kukaa huko. Akaniambia hata tukikutafutia kazi nzuri tu ukafanya. Nikakataa, wakaniambia maskini, anaogopa yeye, moyo wake unaotaka tu kurudi nyumbani. Maana kule Malaysia tukizungumzia kama leo ni Jumanne, basi kule ni Jumatano. Kwa hiyo ni sehemu ya mbali kabisa. Sasa siku wakaniambia hivi, twende ubalozini kwenu. Kwa nini wanashindwa kuwakamata wale watu? Wakaenda kweli kule wakawashia moto wale. Kuna Mnigeria mmoja, mmoja naye ni Mkameruni, na mwingine yule Viki na mume wake wote wa Kameruni, na wa Nigeria wawili. Tukaenda nao kweli, wakawahoji kweli maswali magumu, wakawaambia kwa nini msiwakamate hao watu ambao wanawaleta wenzao by force? Why not? Why not your government support this? Wakasema hapana, na wao wakawa wanajitetea, tutawakamata wangapi? Yaani wanaongea vitu havina maana, ila waliwaonyesha kweli ile siku wakakosa hata raha. Yaani wale watu wangekuwa hata na namba ya rais aisee wangewashtaki, ila ndio hivyo, wakasema achana nao. Ila tukiendaga kwenye vikao vya Umoja wa Afrika, haya mambo tunayasemaga, balozi hazifanyi kazi zozote zile, watu wanakuja huko wanahangaika. Basi yule mama huyo mmoja Mnigeria ambaye alikuwa na yeye kidogo nahisi ana cheo nchini kwao, akasema mimi nimesharudisha mabinti nyumbani na mwingine nilimrudisha kwao Kenya, zaidi yani ya watatu wawili. Ni sawa, wanakuja wengine wanakuja kwa kujitambua, kuja kutafuta maisha, lakini wakikutana na maisha ambayo sio sahihi, inabidi wabadilike, waanze kung'ang'ania kurudi nyumbani. Kwa hiyo hawa inakuwa sio makosa yao, kwa sababu pia bado ni watoto wa ndani ya nini, ya nchi. Sasa kwa mfano wakasema kwamba hawa wana haki zao kibinadamu, yani kibinadamu hawa bado wana haki ya kusaidiwa. Hakuna kusema nchi yenu haina uwezo wala nini. Kwa nini akawa mkali? Hata kwamba rais, kwa mfano Rais Samia Hassan Suluhu, kwa nini asipange budget kiasi kadhaa? Kwa sawa, kuna wengine wanaenda kimakosa, wale wanaokamatwa jela wale hukumu yao ni jela, kurudi huku jela. Sasa kuna hao ambao wameshatambua kwamba ni makosa na tumeletwa kimakosa, wamekuja kuomba msaada, Ilikuwa inabidi nchi iwe na bajeti kidogo ya kuwarudisha nyumbani. Yani kama mimi hapa nimeenda huko nimeteseka, na nilikuwa ni kipindi hiki cha madaraka ya Mama Samia. Yani hadi nikaa nawaza nitatafuta wapi namba ya Mama Samia niweze kumuelezea changamoto ambazo zinatokea huko. Kwa mfano mtu unaenda ubalozini, ubalozini ndio sehemu ambayo labda mtu anaweza akakufariji, labda akakupa moyo kwamba unaweza ukarudi nyumbani, tulia hivi. Lakini ni sehemu ambayo ukienda kuomba msaada unaambiwa hivi, wenye shida kama zako wako wengi, kwa hiyo wewe nenda katafute nauli urudi tukupeleke. Au utasikia yule wa pale ubalozi anakuambia hivi, ulitumwa, mlitumwa, si ulikuwa unajua, unakuja huku kujiuza, sasa hivi unaanza kulilia, unalialia nini? Hebu jielezee vizuri kwanza. Yaani unakuta yani, alafu ukija tena ukiangalia anashirikiana na yule yule madam, ni mtu wake. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa kabisa rai kwa serikali, kama viongozi wa serikalini mnanisikia, kwamba viongozi mnaowateua kwenda kwenye ubalozi, angalieni kwanza viongozi waadilifu, kwanza wenye moyo ambao wataweza kusikiliza Watanzania wenzao na kuwasaidia. Pia na mtu huyu anakuwa awe na hofu ya Mungu, kwa sababu kuna mtu unaweza ukatoka kibinadamu ukasema kwamba kibinadamu kweli ni mtu amekosea, lakini ukaingiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu naye ni binadamu. Tena hususan ukimwangalia ni kama binti yangu, umri mdogo, yupo kama binti yangu, kwa nashindwa hata mimi kusema kweli nilikosa hadi hifadhi ya kulala. Waliniambia nenda nikalale kwa, nikahangaika sisi kabisa. Mimi ni mtoto wa Kitanzania, lakini naenda ubalozini wananiambia nirudi tena mtaani, tena wananipa hela niende nikatafute vyumba vya kulala. Hiyo ni ambayo kwamba inasikitisha, hiyo hali ni sio nzuri. Basi nikaa pale wale watu tukafanya prosesi za kukata tiketi, za kwenda kulipa overstay hizo, kaa pale muda wote. Kwa kweli wale watu wakasema hivi, wewe una bahati, kwa sababu yani kila sehemu tunayoenda tunakubaliwa tu, tunapewa vibali, yani hatuulizwi maswali. Maana wao wenyewe walikuwa wanaogopa kwamba wanamsaidia mtu ambaye hawamjui, ni kama wanajitoa nini mzamana. Maana Malei pale hawezi akakufadhili wewe, yani hawezi kwamba eti kwa mfano mzungu apotee huku umchukue wewe uanze sasa kusema wewe ndio unakaa naye, je akifanya uhalifu? Ila wale kwao ilikuwa ni rahisi, wakasema huyu una Mungu kila muda, maana tulikuwa tunasali. Basi wakalipa hadi siku yangu ya kukata tiketi ikafika, wakanikatia tiketi, wakaniandikia kiasi kama cha 500,000 hivi, nikifika huku ziweze kunisaidia. Kwa kweli basi nilifanikiwa, wakanipandisha ndege kweli, nikarudi huku. Kurudi huku nikaenda nikapokelewa na task force ambayo ndio inahusikana na human trafficking, usafirishaji wa binadamu haramu. Pale napo tulienda, wakatuambia haki za binadamu zilitufuata, wakatuambia kwamba inabidi atafutwe wale watu wale waliotupeleka watulipe fidia ya kupoteza muda kule na kutuchukua sisi bila yani kutupeleka kule kutufanyisha mambo ambayo sisi hatukutarajia kwenda kuyafanya, watulipe gharama. Kweli waliwakamata wale watu, lakini kutokana na wale watu ni wanahela, basi zile kesi zilisha juu kwa juu hadi siku hatukuweza kulipa fidia. Kiukweli tumerudi nyuma kimaisha. Yaani maisha yamekuwa sasa sivyo kama yale mwanzo ambao nilikuwa naishi Tanzania. Maisha yamekuwa ni magumu. Mtu umerudi hujui uanze wapi uishie wapi. Umeona, ni kwa mfano mpaka sasa hivi imebidi nirudi kulelewa tena kwa watu, naishi kwa ndugu, ndo ndugu ananilea mpaka dakika hii. Basi nikaa nimemtafuta kaka Livingstone Mkoi hivi ili aweze kunipa nafasi ya kuja kusimulia Tanzania wenzangu na watu wote duniani ambao wanafuatilia Mkoi TV Online, ili kuwaelezea story hii kwa nia mbili. Nia ya kwanza ni kwamba kujifunza yale ambayo nimepitia mimi, kama mtu alikuwa hajui dhamira na nia zozote ambazo watu wanakwenda nazo Ulaya, tamaa zisizofaa kwenye maisha, ili waweze kujifunza na kuelewa kwamba maisha si rahisi sana, kwamba mtu unaweza ukarahisisha tu kwa dakika moja ukapata. Hapana. Pia kwamba watu ambao wananisikiliza saa hii hapa, kwamba kuwashauri watoto wa ndugu, kuwa nao karibu, kuwaelekeza kwamba maisha popote kwamba ni yapo. Yaani sio kwamba kule Ulaya kuna maisha mazuri sana, hapana. Maisha yao ni hali yao kawaida kama huu. Tunachotofautiana kwamba tu Ni thamani ya pesa kwamba ya kule ni kubwa, ya Tanzania ni ndogo, lakini kimaisha, maisha bado tupo sawa. Kwa hiyo nilikuwa ninawaomba Watanzania wenzangu, wa mabinti wenzangu, kwamba kutoa mawazo potofu, fikra potofu za kwenda kutafuta pesa Ulaya, kwa sababu kama mimi wazilisha nipotezea muda mpaka sasa hivi nimerudi mwaka jana kama mwezi wa 4 nimerudi, nimefikia kulelewa. Kumbuka pia mimi nina mtoto, mwaka huu anatimiza miaka 5. Mwezi wa 4 huu anatimiza miaka 5. Anatakiwa ada ya shule lakini hajaenda shule kutokana na kipato changu kimekuwa ni kidogo. Maana nilivyopewa ile pesa nilianzisha mtaji wa biashara ya kuuzauza viatu nini. Ila kutokana na ile hela ndo mimi mwenyewe ninakula, ninatumia pia kwa mtoto na pia na pacha wangu ambaye niliwaambia yupo chuo, na yeye ananitegemea mimi kutokana sisi hatuna wazazi na ndugu nao wana majukumu na wao pia ni maskini. Kwa hiyo nikawa najitafuta hapo hapo, mtaji wangu umekata mpaka sasa hivi nina hali ngumu bado kimaisha. Kwa hiyo nilikuwa ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu ambao mpo duniani kote mnafuatilia Mkoi TV Online, muweze kunisapoti walau hata nikipata kiasi kidogo cha pesa, mtaji wa kuanzia milioni 1, naweza nikaendeleza biashara yangu, kwa sababu siwezi kusema kwamba mtu mmoja aweze kunitumia, itakuwa sio vizuri wala sio haiweke, sio rahisi. Kwa hiyo kwa kiasi chochote mtu alichonacho anaweza akanisaidia mimi kikaniendeleza. Kwanza nikampeleka mtoto wangu shule chekechea, pia nikamsapoti mdogo wangu kidogo kwa ili aendelee na masomo, maana ameniambia mwezi wa 3 anarudi kutokana na mimi nimekwama, na mimi mwenyewe naweza ikaniendeleza kwenye mtaji wangu. Kwa hiyo mwenye kiasi chochote kile anaweza akatuma au akaonana na kaka Livingstone Mkoi. Pia wakihitaji kuonana na mimi katika ofisi za EFM, pia nipo tayari kwenda kiusalama, basi mimi nitakutana nao, nipo tayari kupokea chochote kile kutoka kwao. Pia napenda kuwashukuru watayarishaji wote wa kipindi hiki, napenda kuwashukuru kipindi cha Genge, kaka Samio Love na Fido, wote ninawashukuru sana. Na pia shukrani zangu za dhati ziende kwa kaka Livingstone Mkoi, hakusita akawa amenipokea na amenisikiliza. Na washukuru sana na Watanzania wenzangu ambao mmechukua muda wenu wa kunisikiliza mimi Mtanzania mwenzenu kama kuchukua mafunzo. Nawashukuru sana na Mungu awabariki mkiendelea na shughuli zenu za kiuchumi.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.